Haleluya.
Amen.
Hili ni kongamano la watumishi wa Mungu.
This is a conference for the servants of God.
Na tulianza kusema lile kusudi la Mungu alilolifanya ni wakusanye watumishi wa Mungu hapa.
And we began by looking at the purpose as to which God has gathered us into this place.
Na ninaamini waliokuwepo asubuhi wamelielewa vizuri.
And I believe those who are here in the morning, at least they understand it very well.
Wangapi wanaamini kwamba tangu asubuhi Mungu ameanza kuzungumza nao?
How many people believe that at least since morning God has started speaking to us?
Ndio maana Mungu akatuleta hapa.
That's why God brought us here.
Mahali popote ulikotoka,
Wherever you came from,
kwa sababu hapa ni ukumbi.
because this is just a hall.
Tujue Mungu ametuleta hapa si kwa sababu ya dini ya mtu fulani,
And we know that we have come here not because of anybody's religion,
na si kwa sababu ya mtu mwingine yote anayefahamika zaidi ya Mungu.
and not because of anybody else who is known rather than God.
Na unajua Mungu anaweza akatumia mtu yeyote yule ambaye amemridhia.
And you know God can use anybody whom he has chosen to use.
Kunitumia mimi kuleta ujumbe huu mbele ya watumishi wa Mungu, maaskofu pamoja na wachungaji, haimaanishi mimi ni bora kuliko wengine.
I bringing the message before you, bishops and pastors, it doesn't mean that I'm better than anybody else.
Na kwa vile tu viungo katika mwili wa Kristo.
But it's because I'm just a vessel and just a part of the body of Christ.
Kwa hiyo mimi nanyenyekea sana kwa kukubali kuwepo hapa ili kulisikiliza ile kusudi ambalo Mungu amenipa kama watumishi wa Mungu.
So I'm very much humbled to be here so that I can be able to accomplish the purpose that God has purpose to do.
Na nataka moyo wako uwe na utulivu, tujue tumekuja kwa ajili ya Mungu tu.
It's my request that your heart should be settled so that you can know it's only by the will of God that we are here.
Na Mungu atakubariki sana.
And God is going to bless you.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much.
Nitarudia maneno machache kwa wale ambao hawakuwepo asubuhi.
I'm going to remind some of us because of those who are not here in the morning.
Katika kitabu tulikoanzia cha Methali sura ya kwanza
From the book that we read, the book of Proverbs chapter 1,
na ule mstari wa 23.
verse 23.
Wangapi hawanifahamu?
How many of you do not know, they do not know me, or they do not know Bishop?
Inua mkono wako tu mtumishi wa Mungu. Amen. Nashukuru sana. Mimi naitwa mchungaji na askofu Elibariki Sumbe.
His name is Bishop Elibariki Sumbe.
Natokea hapa Arusha
He comes from Arusha.
na pia ni mwangalizi wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania.
He is also the overseer of the Grace Evangelical Churches in Tanzania.
Na pia nina kanisa ambalo naliongoza.
And he also has a church that he is leading.
Kwa hiyo asante kwa kunifahamu kwa hivyo.
So thank you for knowing me by that title.
Na mtafsiri wangu
I myself, who is interpreting,
atasema jina lake.
naitwa Naomi Protas kutoka Mumias, Kenya.
Amen.
Amen.
Yeye ametangulia jana na naona wazazi wake wameshaingia tayari.
I came yesterday and I thank God my mom and dad are here.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 23.
Proverbs chapter 1 verse 23.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
bali kila anisikilizaye atakaa salama.
The Bible says, okay, speak something different.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama,
Repent at my rebuke, then I will pour out my thoughts to you.
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
I will make known to you my teachings.
Hapa ndipo tulikoanzia,
This is the place that we began,
kwamba Mungu anataka watumishi wake wamsikilize.
that God wants his servants to hear his voice.
Maana sisi tumeajiriwa na yeye Mungu.
Because we have been employed by God.
Pasipo kumsikiliza Mungu utaongozaje kazi yake?
Not unless you hear the voice of God, how are you going to lead his work?
Utaifanyaje kazi yake?
How are you going to do God's work?
Hivyo basi,
So,
kila anayemsikiliza Mungu kwa wito alioitiwa,
whoever hears God because of the calling that God has given you,
Biblia inatuambia tutakuwa salama.
the Bible says that it shall be well with you.
Hatutaogopa mabaya.
We shall not fear any evil.
Kwa sababu Biblia inajua kwamba mabaya yapo.
Because God knows that there are evil things.
Mabaya yanaletwa na shetani na mawakala wake.
And wickedness is brought by the devil and all his agents.
Kwa sababu shetani ni mpinzani wa kazi ya Mungu.
Because the devil is an opposer of God's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo njia pekee ni kumsikiliza Mungu,
So the only way out is to listen to God's voice
ndipo tunaweza tukafanikiwa sana.
so that we can be able to succeed.
Ndiposa nilipokuwa nawasilisha kile ambacho nilikisema asubuhi,
And as I was saying in the morning,
Bwana aliniambia watumishi wake wengi wameumizwa sana,
God told me that most of his servants have been hurting.
wameonewa,
They have been oppressed.
wamedharauliwa
They have been despised.
na wamenyanyaswa na kunyang'anywa haki zao katika ulimwengu wa roho.
They have been oppressed and their rights have been taken away in the spiritual realm.
Wamenyang'anywa haki zao katika ulimwengu wa roho.
Their rights have been taken away in the spiritual.
Kila mtumishi ambaye Mungu amemuita
Every servant of God who has been called of God,
kuna haki yake ambayo inaambatana na wito huo.
there is a right that goes together with your calling.
Mungu hafanyi kazi ya kubahatisha.
God does not do things just by trial and error.
Si mapenzi ya Mungu kumuita mtumishi wake alafu aje ateseke.
It is not the will of God for him to call his servant and then he allows him to suffer.
Najua kuna kipindi ambacho Mungu anaweza akaachilia yale ili uweze kujifunza.
I know that there are some times that God will allow some things to happen for you to learn.
Hayo ni kwa ajili ya utukufu wake.
That is for the glory of God.
Unaweza ukapita mahali
You might go through some situations, challenges, and servants of God, you understand.
changamoto, na watumishi mnaelewa, hayakuondolei amani ya Mungu kukaa naye.
That doesn't take away the peace of God to remain with you.
Tunajua wote mapito ambayo Mungu anayaruhusu
We know that all of us, all the challenges that God allows them in our lives,
hayakuondoi kwenye mkono wa Mungu,
they are not supposed to remove you from the presence of God.
bali yanakusukuma kila wakati kukaa mbele za Mungu.
But every time they are supposed to push you or to draw you near to the presence of God.
Hayo ni mapito ama shule ama chuo Mungu anaporuhusu kwa ajili ya mtumishi wake kwenda kiwango kingine.
These are challenges that God allows you so that you can be lifted to another higher level of glory.
Lakini mapito, majaribu ambayo Mungu hakuyaruhusu, shetani ameyatengeneza,
But those trials and temptations and challenges that the devil releases in our lives,
majaribu hayo hayakupi utulivu wa kukaa na Mungu.
these trials do not give you peace to remain in the presence of God.
Kwa nini hayakupi utulivu wa kukaa na Mungu?
Why do they not allow you to remain in the presence of God?
Kwa sababu hayakutoka kwa Mungu,
Because they never came from God.
yametoka kwa adui, na lengo lake uondoke kwenye mikono ya Mungu.
They came from the enemy. And his purpose is to draw you away from God.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hayakufanyi umsogelee Mungu,
So they don't make you to draw closer to God.
hayakufanyi ujifunze juu ya hayo.
They don't make you to learn through the experiences.
Ndiposa Bwana akawa ananiambia
That's why God was telling me
watumishi wangu wamepita kwenye mambo magumu,
that my servants have gone through hard situations.
wameumizwa mioyo yao,
They have been hurting in their hearts.
wanaonewa bila sababu,
And they have been oppressed without a reason.
wamedhalilishwa
They have been despised.
na kunyanyaswa na kunyang'anywa haki zao katika ulimwengu wa roho.
And their rights have been taken away in their spiritual realm.
Nikapewa neema ya kuona,
And I was given the grace to see.
nikaona watumishi wengi walivyo watakatifu na mavazi yao yalivyong'aa sana kuliko jua.
I saw many servants of God who has remained faithful and holy, and their garments are clean and pure before God.
Lakini nikaambiwa angalia mahali waliko.
But I was told, just check onto where they are.
Nikaona wako chini kabisa.
I saw them in a very low place.
Mlima ni mrefu,
There is a big mountain,
lakini wako chini ya mlima kabisa.
but they are very low down on the mountain slope.
Lakini kule wamekaa wana mavazi yao.
And wherever they have stayed with their garments,
Nikaona kuna baraka zao ambazo ni nzuri.
I saw a lot of blessings for them.
Ndipo Bwana akaniambia, kwa nini hawa watumishi wako huku?
And the Lord asked me, why are these servants of God here?
Nikamwambia hata mimi sielewi.
I told him I also don't understand.
Akaniambia ni kwa sababu amesababishwa na maadui.
It's because it has been caused by the enemy.
Nikaona adui shetani pamoja na watumishi walioacha njia,
So I saw the enemy, who is Satan, and some of the servants who have left the way.
ambao ndani yao walipoacha njia ya kutembea na Mungu,
Within them, they have left the way of walking with the Lord.
kwa hiyo wakawa na roho ya kishetani ya kuwapinga wale wanaotembea vizuri na Mungu.
And within them, they have the spirit of the enemy to oppose those who are walking with God.
Kwa hiyo wakawa wananenewa maneno mabaya,
And so they were speaking evil against them.
wakawa wananenewa umaskini,
They were speaking poverty.
Wananenewa watoto wao kuharibika,
They were speaking the destruction of their children.
kunenewa ndoa zao kuharibika,
They were speaking divorce and destruction of their marriages.
na kila namna yote ya uharibifu juu ya huduma zao.
And every kind of destruction in their ministries.
Na kwa sababu hiyo Bwana kaniambia ndivyo ambavyo watumishi wangu wameumizwa, wako huko chini.
And because of that, the Lord said to me, since my servants have been hurt and they are down there,
Lakini angalia jinsi ambavyo wananijitunza na kuniheshimu.
but look at the way they have preserved themselves and they have served faithfully.
Na baraka zao hawajawahi kuzichafua, lakini zimezuiliwa.
And their blessings have been hindered from them, though they have not received them.
Mungu ameziachilia katika ulimwengu wa roho juu yao,
God has released the blessing in the spiritual realm.
ni haki yao,
It's their right for them to receive.
lakini yuko anayezuia zisitokee katika ulimwengu wa damu na nyama.
But the enemy has hindered them so that they can receive it in the physical.
Ndio maana tulisoma kitabu cha Ayubu 38 mstari ule wa 11
That's why we read the book of Job 38 verse 11 and verse 17, which says,
na ule mstari wa 17 ambao ulisema hivi: tazama utafika mpaka hapa,
behold.
lakini tazama utafika mpaka hapa lakini hautafanyaje? Ngoja tusome hilo neno, itakusaidia.
Let's read in the book of Proverbs chapter 38.
Mstari ule wa 11 sasa unasema, akasema utafika mpaka hapa lakini hautapita,
You will get up to this place, but you will not go beyond.
na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
And here the clouds of heaviness in the temple will be hindered.
Alafu mstari wa 17 anasema, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu?
Verse 17, the Bible says, have the gates of death been shown to you? Have you seen the gates of the deepest darkness?
Sasa anaposema mstari wa 11 akasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
Verse 11, the Bible says, this far you may come and no farther. Here is where your proud waves halt.
Imeulizwa ile swali kwa makusudi
That question is there with a purpose.
kwamba pasipo kuelewa mambo fulani baraka zako zinaweza zikazuiliwa.
That without the understanding of some things, your blessings can be hindered.
Kwa sababu
Because
kama maadui wanainuka katika ulimwengu wa roho,
if the enemies are rising in the spiritual world,
na sisi watumishi wa Mungu hatuna muda wa kukaa na Mungu muda mrefu
and we servants of God, we do not have time in God's presence for a long time.
kumsikiliza kwa ajili ya wito wako na kwa ajili ya yale ambayo anataka tuyafanye,
We are not ready to hear from God what he wants us to do and his purpose for us.
matokeo yake tutakuja jikuta adui ameshatuzunguka pasipo kujua tumezungukwa saa ngapi.
The result is that we will find ourselves that the enemy has surrounded us without us being aware of what happened.
Namba 2,
Number two,
anaposema na mawimbi yako yatazuiliwa,
and when the Bible says that your storms shall be hindered,
maana yake yanaweza kuzuiliwa ikiwa hatukumsikiliza Mungu.
so the waves can be hindered from coming to us if we don't hear God.
Mungu huwa anafunua mawazo ya adui kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
God reveals the mind of the enemy for the sake of the servants of God.
Mungu tunapokaa mbele zake
When we go and stay in God's presence,
hufunua mawazo na makusudi ya shetani anayekusudia kwa ajili ya watumishi wa Mungu na huduma zao.
he reveals to us the mind of Satan, what Satan has planned to do in the ministry and even in the rest of the people.
Wangapi wananielewa?
How many people are understanding?
Otherwise asingesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama.
If he had not said that our battle is not through flesh and blood,
Kama anasema kushindana kwetu, maana yake mashindano yako kila siku.
then it means that the battles are always every day.
Na mtu anayeweza kushinda ni yule ambaye anajua uhusiano wake na Mungu.
And somebody who can be able to overcome, it's that person who knows his relationship together with God.
Kujua tu Mungu amekuita na amekuitaje, hiyo haitoshi.
Just knowing that God has called you, it is not enough.
Kinatakiwa usimzoee Mungu.
You need not to get used to God.
Inatakiwa kila wakati uvunjike mbele yake, moyo wako unyenyekee mbele yake.
You need every time to humble yourself and break yourself before God.
Ndio maana anasema katika Isaya 66 mstari wa 2,
That's it. That's why it says in Isaiah 66 verse 2,
anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia.
this is the kind of a man that I will look for.
Mtu anayenyenyekea, atetemekae asikiapo neno langu.
A person who is humble, A person who trembles at the hearing of my word.
Swali,
Question.
kwenye utumishi wako huo unasikia neno gani Mungu akisema nawe kwa ajili ya kazi yako?
In your servanthood, which word do you hear God speaking concerning your serving God?
Kama hatusikii juu ya wito watu kile ambacho Mungu anasema,
If we cannot be able to hear what God is speaking,
tunaweza tukamtumikia kwa uzoefu.
we can be able to serve him even through just formality.
Na tukimtumikia kwa uzoefu hatakuwepo.
And when we serve God through formality, he is not there with us.
Na asipokuwepo maadui watakuwa wametufunga.
And when he's not there with us, then it means the enemies are going to bind us.
Ndio maana
That's why
mstari wa 17 anasema hivi,
verse 17, the Bible says,
je, umefunuliwa malango ya mauti?
have the gates of death been shown to you?
Ama umeyaona malango ya kuzimu?
Have you seen the gates of the deepest darkness?
Anaposema umeyaona malango ya kuzimu, anauliza swali.
He is asking a question. Have you seen the gates of death?
Na mimi nataka kukuuliza, unayaonaje malango ya kuzimu?
I want to ask a question. How do you see the gates of hell?
Unayaonaje malango ya kuzimu?
How do you see the gates of hell?
Ambapo pande mwingine, tafsiri nyingine anasema hivi,
In other words, he says,
umetambua utendaji wa kazi ya kuzimu?
have you realized how the powers of darkness work?
Na mimi nataka nikwambie, nitatambuaje ikiwa Mungu hakunisaidia kuelewa malango ya kuzimu?
And I also want to tell you, how can I realize if God has not helped me to understand the gates of hell?
Anaposema umeyaona, huwa tunaona kwa roho ama tunaona kwa mwili?
If he's saying that, have you seen? Do we see in the spirit or do we see in the physical?
Tunaona kwa roho ama tunaona kwa mwili?
Do we see in the spirit or in the physical?
Tunaona kwa roho. Amen.
In the spirit.
Ikiwa tunaona kwa roho,
If we can be able to see in the spirit,
usipokaa na Mungu aliye roho,
if you cannot stay with God who is a spirit,
huwezi kuona mipango ya kuzimu ambayo ni roho inavyopanga juu ya huduma yako.
you cannot see the plans of the devil and what he's planning against your ministry.
Huwezi kuona juu ya mipango anayepanga juu ya familia yako.
You cannot see the plans that he has against your family.
Na usipoona, kwao ni sherehe.
And if you don't see, then them they will be celebrating.
Kwa sababu shetani najua amefungwa kuzimu,
Because the devil has been bound in hell.
ndio mji wake, makao yake makuu ni kuzimu.
That's his headquarters where he lives.
Na aliyemtengenezea kuzimu ni Mungu.
And whoever prepared for him to live in hell, it's God.
Lakini shetani anachofanya,
But what the devil does,
amepata wateja.
he has gotten some customers.
Kuna zile roho ambazo zinaitwa sasa mashetani, lakini ilikuwa ni malaika walioasi mbinguni.
There are those spirits which were angels that rebelled from heaven.
Na wao wameshawishi wanadamu, baadhi ya wanadamu wamejiunga nao ambao wanaitwa wachawi, waganga, watu walioacha njia, ndio kundi lake.
And they convince some human beings, like the witch doctors, the sorcerers, they are part of that team.
Kwa hiyo anachofanya, anaachilia ule uwezo wake wa nguvu zake za kishetani,
And what he does, he releases the satanic power through them.
kwa sababu yeye amefungiwa. Biblia inaniambia bado hajafunguliwa, amefungwa kuzimu, Biblia inasema.
Because the Bible says that he is still bound in hell.
Kwa sababu kanisa liko duniani, Biblia inasema.
Because the church is in the world.
Kwa sababu mimi na wewe bado tuko duniani, Biblia inasema.
Because me and you, we are still in the world, as the Bible says.
Kwa hiyo shetani anafanya kazi
So what the devil does,
kwa kutumia wale mawakala na yale mapepo ambayo ilikuwa ni malaika.
he uses his agents and the demons.
Anawachilia ule uwezo wake.
And he releases his power on them.
Anaachilia ile nguvu yake.
He releases that power in them.
Anaachilia ile maarifa yake.
He releases his knowledge upon them.
Ndio maana watumishi mko hapa mnaelewa.
That's why, servants of God, you understand
Mara nyingi mnapofungua watu waliofungwa na vifungo vya mapepo,
that when sometimes we release people who have been bound by the powers of darkness,
shetani saa nyingine anajifunua, anasema mimi ni Lucifer.
that's why the devil sometimes says that it's I, Lucifer.
Anakuwaje Lucifer na wakati mbona anaongea ndani ya mwanadamu?
How can he be Lucifer yet he's speaking in the life of somebody?
Inakuwaje ni Lucifer unakutana naye moja kwa moja na wakati Biblia inaambia amefungiwa kuzimu?
How can he be Lucifer at the same time the Bible tells me that he's in hell?
Alichofanya ni kweli, amefungiwa kuzimu mpaka sasa.
What he does, It's true that he has been bound in hell until now.
Na Biblia inasema kwa sababu yuko azuiaye ambaye ni kanisa la Kristo liko duniani.
But because the Church of Christ is still in the world,
Lakini kwa sababu shetani ni mwongo na ni baba wa huo uongo,
but because the devil is a liar and is the father of all lies,
amedanganya watu mbalimbali wakawa wateja wake, wakiwepo wachawi, waganga na watu walioacha njia ya Kristo Yesu.
he deceives many people, the sorcerers, the witchcraft, and the rest of the people who have rebelled against the ways of God.
Na yale mapepo kwa sababu yuko kuzimu anataka aabudiwa. Na uelewe nia ya shetani tangu mwanzo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya anasema kwamba nia yake mpaka anapigwa mbinguni, nia yake alikuwa anataka awe kama Mungu, maana yake kama anataka aabudiwe.
As you read the Bible, the Bible says that the devil, from the very beginning, he wanted to be worshipped by human beings.
Na kwa sababu hiyo majini aliyobaki nayo
And because of that, the names that he remained with, which are the demons, their work,
ambayo yamekuwa ndio mapepo, kazi yao kubwa wanaachiliwa ile nguvu na shetani.
they are given that power by Satan.
Maana ni nguvu ile ile iliyowashawishi 1/4 ama robo tatu, tatu ya nne kutoka mbinguni wa muasi Mungu.
Because it is a three-quarter of the angels who rebelled from heaven.
Si ndio walisaliti mbinguni malaika? Walipolaaniwa maanake wako naye kuzimu.
When they were cast, then it means that they were thrown also into hell.
Yeye kazi yake ni kushawishi wanadamu.
And therefore his work is to convince human beings.
Zile roho zinapokwenda wanasema ni mizimu.
Those spirits, as they go, we say that they are demonic powers.
Ndio maana zimeshika makabila,
That's why they get hold of the tribes, they get hold of the society, and they are called demons.
zimeshika jamii, wakaitwa mizimu. Na kazi ya mizimu ni nguvu ya shetani ambaye yuko kwenye mji unaoitwa kuzimu.
And the work of the demons, it's the powers of darkness which are settled in hell.
Na lengo lake, nia yake anataka aabudiwe.
And what he does is to corrupt every mind so that he can be worshipped.
Nia ile ile aliyotaka kumpindua Mungu akaharibiwa,
The same mind that he had when he wanted to change the place of God and he was thrown down,
bado ana nia ile ile kutaka kuwakamata wanadamu wamwabudu.
he still has the same mind so that he can arrest the minds of men.
Ndio maana miaka 1800 ndio Kristo alianza kuletwa Afrika.
That's why in the years of 1800, that's when salvation came to Africa.
Ndio alianza kuletwa wamishonari Afrika.
We started by the coming of the missionaries in Africa.
Historia inatuambia ya kwamba kabla ya wakuja missionary Afrika,
The Bible, okay, the history tells us that before they came in Africa,
Afrika haikuwa na Kristo.
Africa had Christ.
Na kama ilikuwa haina Kristo, lakini babu zetu walikuwa wanaabudu miungu.
And if we never had Christ, then it means our forefathers were worshipping gods.
Na kama walikuwa wanaabudu miungu, maana yake walikuwa wanaabudu mizimu.
And if they were worshipping gods, then it means that they were worshipping ancestral spirits.
Wanaabudu mizimu kwa sababu wametumwa na mkuu wa kuzimu ambaye ni shetani.
They were worshipping ancestral spirits because they were led by the devil himself.
Yeye ana nguvu
He is strong.
anazowapa wateja wake,
And he gives that strength to his own agents.
na zile roho zinazokwenda kujifunua kwa watu
And those spirits, they go and be revealed in the hearts of people.
zikapelekea babu zetu wengi kumwabudu shetani.
They caused many of our forefathers to worship the devil.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
akafunga vizazi vingi vya wazazi wetu.
many generations of our parents were bound.
Na Biblia inatuambia kwa kuthibitisha hilo
And the Bible tells us, so that we can be able to be sure of it,
katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
in the book of Lamentation chapter 5 verse 7,
Tuko tayari watumishi wa Mungu?
we are ready to learn.
Ndio. Sikilize tu kwa makini maana Mungu amekuleta. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 7.
Lamentations chapter 5 and verse 7.
Na mambo hayo ukiyaelewa,
And when you understand these things,
ndio maana utaelewa kwa nini Mungu anataka watumishi wake wasijisahau.
that's when you will understand that God wants his servants not just to forget about themselves.
Kwa sababu adui anajua ana wakati mchache tu.
Because the enemy knows that his time is very short.
Sura ya 5 mstari wa 7 Biblia inasema hivi:
Chapter 5 verse 7, the Bible says,
baba zetu walitenda dhambi
our ancestors sinned
hata hawako, na sisi tunayachukua maovu yao.
and are no more, and we bear their punishment.
Baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo.
Our ancestors sinned and are no more.
Hawapo kwa sababu wamekufa.
They are no more because they are already dead.
Babu yako wa pili, wa tatu, wa nne na kuendelea hawapo.
Your first grandfather, your second, your third, they are not there. They are dead.
Sasa walitendaje dhambi?
How did they sin against God?
Hawakumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
They never believed Jesus to be the Lord over their lives.
Kama yupo aliyeamini, labda ni babu yako kutoka wewe sasa, baba, babu, babu yule, labda babu wako wa pili au watatu ndio walikuwa Wakristo, lakini wengine wale walikuwa watu wa mila na desturi.
If there be any one of them who believed, probably it's your grandfather who is not far away from you.
Na kama hawakumwamini Yesu Kristo,
But if they did not believe Jesus Christ, even if they never worshipped ancestral spirits, the Bible says that they were also sinners.
hata kama walikuwa hawaabudu mizimu, Biblia inasema bado wana makosa. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana,
In the book of John,
kwa habari ya dhambi Yesu anafundisha,
because of sin, Jesus is teaching,
kwa sababu hakuniamini mimi.
it's because they never believed me.
Hivyo kila mtu ambaye hakumwamini Kristo,
So whoever never believed in Christ,
maana yake
then it means
amehukumiwa.
he has been judged.
Sisi tunaelewa hiyo.
We understand that.
Kwa hiyo Biblia inaposema baba zetu walitenda dhambi, hawapo, maana yake wamekufa,
As the Bible says that our ancestors sinned and are no more.
na sisi tunayachukua maovu yao.
And we bear their punishment.
Inamaanisha nini?
It means what?
Shetani anafanya kazi kwa utaratibu mkubwa sana tangu mwanzo.
The devil works in a very unique way since the beginning.
Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tunaelewa, ukisoma kuanzia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20, kuanzia 21, 22,
As the Bible says in the book of Revelation chapter 20, 21 and 22,
inaeleza jinsi ambavyo vitabu vitafunguliwa
it says, or it talks about how books are going to
siku ya hukumu.
during the judgment time.
Inasema kuzimu na mauti na ikatoa watu wake.
The Bible says that hell and death are going to vomit their own people.
Inaposema kuzimu na mauti ikatoa,
When it talks about hell and death,
elewa hata kuzimu na mauti ni idara kamili ambayo inatambuliwa na inaratibu watu wake, wateja wake.
here it also means that that one is a department by its own, which always acknowledges its own people.
Na ndio maana tofauti yake tu inakuja kusema ikiwa mtu hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo,
And that's why the Bible says, if anybody's name was not written in the book of life,
alihukumiwa.
he was judged.
Sasa mizimu
Now, the ancestral spirits,
inatoka kwa baba yao ambayo inawakilisha mahali aliko, ambaye anaitwa shetani. Si tunaenda sawa?
they comes from their father, whom we know very well it's Satan.
Kitu wanachofanya wao, sisi tumepokea wokovu,
One thing that they do, we have received salvation.
si ni sawa?
Yes.
Babu zetu wale hawakuhubiriwa Injili, Mungu amewasaidia wakaishi wakatuzaa, wamekufa.
Our grandparents who never received the gospel, they survived, and then after that they died.
Na sasa wao wanafuatilia kizazi.
And now they are following up the generations.
Wanaweza wakisema kizazi cha kina Sumbe,
And so they can say the generation of Sumbe,
babu yao waliniabudu mimi,
their grandfathers worshipped ancestral spirits.
babu wa babu yao aliniabudu mimi,
And their grandfathers worshipped gods.
lakini watoto wake, wajukuu zake, vitukuu wake,
But their children and their grandchildren and their grand-grandchildren,
wao wameokoka, wamemkimbilia yule adui yetu, wanamwita Yesu ni adui yao.
they are born again. They have gone to Christ and they call him an enemy.
Sasa wanachofanya, hawawezi kukuvamia kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
And what they do, they cannot attack you because we are protected by the power of God by faith.
Ni sawa si sawa?
We understand?
Biblia inasema tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
The Bible says that we are protected by the power of God by faith.
Sasa shetani anatafutaje halali kwa ajili ya kutukamata?
So the devil looks for an opportunity so that he can be able to attack our lives.
Ile mizimu inanena tofauti na uzao wa hao ambao wameondoka wakamfuata Kristo.
Those ancestral spirits, they always speak against these ones who have come and go and given their lives to Christ.
Hata kama tumeokoka, watoto wetu wameokoka, lakini wanafuatilia kizazi.
Even if we are born again, and our children are born again, but they are following up the generations.
Wanafuatiliaje kizazi?
They are following up the generations in what way?
Kitabu cha Kutoka sura 20,
In the book of Exodus chapter 20,
sura mstari wa 5 na wa 6,
verse 5 and verse 6,
ndipo utaona mpangilio ulivyo.
you're going to see how they do it.
Kitabu cha Kutoka sura 20
Exodus chapter 20
mstari wa 5 na wa 6.
and verse 5 and 6.
Mungu anatoa sheria yake kwa kusema hapa.
God is giving a law by saying this.
Anaandika anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Unaona maneno hayo? Wana na wapatiliza wana maovu ya nani? Ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
The Bible says in verse 5, you shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of the parents to the third and fourth generation of those who hate me.
Nami na warehemu, mstari wa 6, maelfu kwa maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
But showing mercy, showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments.
Unaona hapo?
You see?
Kuna kizazi maovu yanawafuatilia baba zao kwa sababu waliabudu mizimu.
There is a generation whereby evil or wickedness is following them because their fathers, they worshipped ancestral spirits.
Nisikilize kwa makini sana.
I want you to be very careful here.
Sasa shetani anachofanya,
So whatever the devil is doing, now I am born again.
mimi nimeokoka sasa, Yesu Kristo ni Bwana,
Jesus Christ is my Lord.
lakini kizazi chetu au babu yangu wa nne alikuwa anaabudu mizimu.
But my grandfather, for the fourth generation, he worshipped ancestral spirits.
Hakuongozwa na Mungu aliye roho. Yesu alikuwa hayupo,
He was never led by Jesus, who is a spirit, because Jesus was not there.
na wamekufa wameondoka.
And then they have died and they have gone.
Lakini mimi sasa nimeokoka.
But I am born again.
Shetani
The devil, what he does,
anachofanya, anakuja na mizimu.
he comes with those evil spirits.
Mizimu ni nini?
Evil spirits are, these are spirits
Mizimu ni roho zilizowatumikisha babu zetu,
of which served our grandparents.
zilizokuwa na maagizo ya kumwabudu shetani bila wao kujua wanamwabudu shetani.
They were directed to worship the devil without knowing that they were worshiping the devil.
Ndio maana wengine walienda milimani kutambikia,
That's why many of them could go into the mountain,
wengine walikwenda kwenye makaburi.
and others could go on the grave sites,
Kila kabila ilikuwa ina namna yake.
and each tribe had their own way of worshiping.
Sasa kilichotokea,
What was happening?
mimi nimeokoka,
I am born again.
lakini shetani anachukua vile vitabu,
But the devil takes those books.
anasema kizazi hichi babu zao walinitumikia,
He says that this generation, their grandparents, they worshipped me.
nina kisasi na wao.
I have to revenge pertaining their lives.
Chanzo cha baba yao wao walinitumikia, wao ndio wameniacha.
Their fathers worshipped me, the devil, and now it's only them who has left me.
Anapanga mipango.
So he makes plans.
Anapanga mipango gani?
What does he start planning?
Mipango anayoipanga, anatengeneza matukio ambayo utakuja kujikuta umejiingiza huko ndani.
Whatever he starts planning, he prepares some circumstances whereby you find yourself inside them.
Kwa sababu mizimu unajua ina halali,
Because those spirits are evil.
ina nguvu.
They are also strong.
Kwa nini? Kwa sababu iliabudiwa na wazazi wetu.
Because they were worshipped by our grandparents.
Kinachofanyika,
So they
kukukaribia hawakuwezi,
cannot come near you.
kukupiga na magonjwa kirahisi hawawezi.
They cannot attack you with diseases and sicknesses.
Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
You are protected by the power of God by faith.
Umejazwa na Roho Mtakatifu,
You are filled by the Spirit of God.
hawawezi kukushika.
They cannot attack you easily.
Lakini wanasoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6.
When they read the book of Exodus chapter 20 verse 6 and 7,
Kinamwambia Mungu, ulisema utawapatiliza wana wa uovu kizazi cha kwanza mpaka cha 4.
and it says that God is going to show his love to the first and fourth generation.
Na Mungu anasema ndio nawapatiliza, lakini hawa ndio wameokoka.
And God says, yes, I'm going to take care of them, but now these ones are born again.
Sasa si kila mtu aliyeokoka ukoo wake wote umeokoka.
Not everybody who is born again and the rest of your family members are born again.
Si kila mtu aliyeokoka hapa ni mtumishi wa Mungu alafu ndugu zako wote wameokoka.
Not every one of us who is a servant of God born again here, that all your family is born again.
Kwa hiyo kama ni viwanja vya ndege,
And for example, if it is me standing here,
wanatafuta mahali pa kutua.
They are looking for a place whereby they can be able to settle.
kwa sababu wanafuatilia kizazi.
Because they are looking for this generation.
Kwa hiyo wale ambao hawajaokoka
Therefore, for those who are not born again, they get hold of them.
wanawaingia hao. Wakiwaingia hao, vita yako ya utumishi inaanzia hapo.
And when they get hold of them, and you start being attacked through your servanthood.
Umenielewa? Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwao.
That's why the Bible says, your enemy is the person who comes from your family.
Na uelewe Biblia imeandikwa kiroho na si kimwili.
And the Bible speaks spiritual things, not physical.
Ikiwa tumezaliwa tumbo moja,
If we have been born from the same womb, we have grown up, we are born again.
tumekuwa, tumeokoka. Mimi Sumbe hapa nimeokoka na Yesu akanipa neema ya kuwa mtumishi.
I, Sumbe here, I am born again and God has given me the grace to be a servant.
Lakini kuna ndugu wengine hawajaokoka na hawataki ule Ukristo.
And there are other brothers who are not born again and they don't receive the gospel anymore.
Kuzimu
What the hell does,
inapata nafasi ya kuja kutua.
it gets a room to come and settle in.
Wafanye vita kwa ukaribu.
They start attacking from this person.
Sasa watakachofanya,
What happens
kama huna muda wa kukaa na Mungu muda mwingi.
if you don't have enough time to stay in the presence of God?
Asubuhi nilikuwa nakwambia tunataka kujifunza namna kushinda maovu.
In the morning, we were learning on how to overcome the enemy.
Tutawashindaje maadui tusiowaona kwa damu na nyama?
How are we going to overcome the enemies which we don't see by strength?
Tutawashindaje maadui ambao wengine wanajidhihirisha katika mwili wa damu na nyama?
How are we going to overcome the enemies which always manifest even in the physical?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo watakachofanya adui,
What we are going to do is this.
ikiwa huna muda wa kukaa na Mungu,
If you don't have enough time to stay in God's presence,
maana Mungu ndio anaweza kafunua roho gani inakuja kutua kwa ndugu zako ama kwa jamii yako,
because it is God who can reveal to you the kind of a spirit of the evil one which is coming through your brothers.
ama inaweza katua kwa watu walioacha njia hii wakapinduliwa njia zao.
Or it can attack you through some servants of God who left their ways and started doing other things.
Na kwa sababu hujui,
And because you don't know,
wewe umeridhika tu na wito.
you are contented with your calling.
Unaenda kanisani, unafungua tu Biblia, unajua leo nitafundisha somo fulani.
You go to church, you open up the Bible, you know which topic you're going to talk about.
Ukaacha muda mwingi kukaa mbele za Mungu,
And you don't have enough time for prayer.
ukalielewa ibada kama umepewa kuwa pastor, ukaelewa, ukashindwa kuelewa ratiba ya ibada kwenye ulimwengu wa roho. Nataka ibada itokee kwenye ulimwengu wa mwili. Mwanzo wa kushindwa kwako naanziaga hapo.
And you fail to receive the revelation of the services in the spiritual before you see it in the physical. And you miss to understand the will of God. Then that is the beginning of your being defeated.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Naomba hapa unielewe vizuri.
I want you to understand properly.
Watumishi mnaelewa, nilirudia hiyo asubuhi.
I believe servants of God, you understand.
Mtumishi wa kweli aliyeitwa, anayejua nafasi yake.
A servant of God who is truly called of God and you know your position well.
Unapoona watu wanaponywa asubuhi,
When you see people being healed in the morning,
unapoona kesho yake ibada watu wanaokoka,
when you see people tomorrow getting saved in the service,
unapoona ujumbe unahubiri watu wanapokea,
when you're preaching and people are receiving the word of God,
hayo litakiwa uyaone katika roho ukiwa na utulivu na mbingu.
that is what you're supposed to see in the spiritual realm when you are resting before the presence of God.
Na kama huoni hayo,
And if you don't see that,
unainuka asubuhi unafikiri ndio Mungu akafanya miujiza,
you wake up in the morning and you think that God is going to work miracles as yesterday.
hautafika kwenye ukomo wa maono yako.
You will never get to the end of your vision.
Unaweza kusema Sumbe, sema vizuri.
You can tell me, can you speak it better?
Yesu alipokuwa Mungu anamleta duniani,
When Jesus was sent to come into the world,
walikaa kikao cha mbinguni.
they stayed in a meeting in heaven.
Mungu akasema, akatoa tangazo,
And God said and announced,
nitamtuma nani naye nani atakaye kwenda kwa ajili ya wanadamu?
whom am I going to send and who is going to go on behalf of this humankind?
Mbingu ikanyamaza kimya,
And there was silence in heaven.
hakuna aliyetokea.
Nobody was ready to go.
Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza,
But the Bible says in the book of Revelation chapter 4,
mstari wa sura ya 5, chapter 5,
chapter 5, verse 4.
na kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 10,
And from verse 5 until verse 10,
Yohana alipokuwa katika roho, Mungu anamfundisha.
When John was in the Spirit and God was teaching him,
Biblia inasema yule Yohana akaambiwa na mtu,
the Bible says that John was told by somebody.
baada ya Mungu kusema nitamtuma nani, akawa hakuna mtu wa kutumwa.
After God asked, whom am I going to send? And there was nobody ready to go.
Yohana anatambulishwa hapo, nafikiri na roho wa Mungu anamwambia, angalia mwana aichukue dhambi za dunia. Ngoja nisome hili ambaye anasema,
Let's see what John said in the book of Revelation.
tusome hapo, tusome nikuonyeshe kitu fulani kitatusaidia sana.
Let's read in the book of Revelation chapter 5.
Chapter 5 verse 5. Tunaanza kuanzia hata ule mstari wa 3. Nasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukisoma.
The Bible says, but no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll or even look inside it.
Maana hicho kitabu inaelezewa kwenye mstari wa kwanza, unasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri zake.
In verse 1, the Bible says, then I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll with writing on both sides and sealed with 7 seals.
Kwa hiyo mstari wa 3 ndio anasema hakuonekana mtu
In verse 3, the Bible says there was no one
mbinguni wala juu ya nchi, manake duniani,
in heaven or on earth
wala chini ya nchi, manake hata chini kabisa ardhini,
or under the earth
aliweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
who could open the scroll or even look inside it.
Sasa Yohana anaendelea mstari wa 4, anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
In verse 4, the Bible says, I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or look inside.
Biblia inasema, na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Mstari
Then one of the elders said unto me, do not weep.
akasema, tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
The Bible says, see, the Lion of the tribe of Judah, the root of David,
shina la Daudi, yeye aliyeshinda apate kufungua kile kitabu na zile muhuri zake 7.
has triumphed, and he is able to open the scroll and its 7 seals.
Kwa hiyo alitokea Yesu, anaambiwa wa kabila la Yuda apate kukifungua kile kitabu.
And then Jesus came up, and who was from the tribe of Judah, he was able to open the scroll.
Na Biblia inasema aliyeshinda.
The Bible says he who had overcome.
Ninachotaka niseme nini?
What does it mean to us?
Hapa Yohana anapewa maono ya wakati kabla Yesu hajaja duniani.
John is being given a revelation just before Jesus came into the world.
Ndio maana ukisoma ule mstari wa 9 na wa 10
That's why as you read verse 9 and verse 10,
inasema, waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
the Bible says, and they sang a new song saying, you are worthy to take the scroll and to open the seals, because you were slain, and with your blood you purchased for God persons from every tribe and language and people and nation.
Nao kawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
You have made them to be a kingdom and priests to serve our God, and they will reign on the earth.
Mambo haya yalifanyika kabla Yesu hajaja duniani.
These things happened before Jesus came into the world.
Wangapi wananielewa?
How many people are understanding?
Maono anayepewa Yohana
The vision that is being given to John,
anaelezwa mwanzo wa wokovu wa mwanadamu ulikuwaje.
he is being told about the salvation of mankind.
Ndio maana kitabu kilifunguliwa, anaambia mtu yoyote ambaye anataka kwenda kushindana na shetani ambaye amekuwa mungu wa dunia hii, amemkamata Adamu na Eva,
And that's why when the scroll is being opened and the enemy who attacked Adam and Eve,
kuna hukumu moja tu, naye anatakiwa achinjwe.
There is one judgment that he ought to be killed.
Sio kachinjwa kwenye ulimwengu wa mwili, anatakiwa achinjwe kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo anaweza kafaulu kuchinjwa kwenye ulimwengu wa mwili.
He's supposed to be killed first in the spiritual so that he can also be killed in the physical.
Akishindwa kuchinjwa kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kuchinjwa kwenye ulimwengu wa mwili.
If he's not being destroyed in the spiritual first, then even in the physical he cannot be destroyed.
Akishinda katika ulimwengu wa roho, atashinda na kwenye ulimwengu wa roho.
When he overcomes in the spiritual, then even in the physical he will be able to overcome.
Ndio maana Biblia inasema kabla alijatokea na wapasheni habari zake.
That's why the Bible says that before things come to pass, I will give you the information.
Ndio maana Yesu alipouawa,
That's why Jesus, when he was crucified,
aliuawa kwanza katika ulimwengu wa roho na Mungu.
he was crucified first in the spiritual by God.
Biblia inasema alipofungua kile kitabu
The Bible says as he opened that book
katika ulimwengu wa roho, ghafla alionekana amechinjwa
in the spiritual, he was seen as that one who had been slain, and he had overcome.
na akashinda. Na kisha akapewa kibali cha kuja kumnunulia Mungu kwa damu yake
And he had also been given the favor so that he can be able to buy mankind for his sake.
watu wa kila taifa,
People from every tribe, people from every nation, people from every society, so that he can make them priests and kings,
kila lugha na kila jamaa, ili awafanye kuwa makuhani na wafalme, nao wapate kutawala juu ya nchi.
and so that they can be reign over the land.
Ndio maana narudi kwa kusema kama mtumishi wa Mungu, nikukumbusha asubuhi
That's why I say, as servants of God, I want to remind you in the morning,
kwa nini Yesu alikuwa ni Mungu,
why did Jesus, who was God,
na ni kweli alikuwa ni Mungu,
and for sure Jesus was God,
anafanya huduma kubwa
he was doing a good ministry in the morning until evening, and when he was in this body.
asubuhi mpaka jioni wakati amevaa mwili wake. Lakini ikifika jioni, kwanza amelisha watu miujiza,
But when it comes in the evening, he works out miracles,
samaki wawili na mikate mitano, akalisha maelfu ya watu,
2 fish and 5 loaves, and he was able to feed many people.
amefufua watu,
He has been able to resurrect people.
watu waliokuwa wanalia kwamba ndugu zao wamekufa, akamfufua kijana moja.
People who are crying and weeping for their brethren who had died.
Lakini ilipofika jioni,
But when it could come in the evening,
wakati watu wanasherehekea miujiza yao,
when people are celebrating their miracles,
wanamuinua Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, wakisema hosana ajaye Mungu mbarikiwa.
they are lifting up the name of God, Hosanna in the highest, who has come in the name of the Lord.
Badala afurahi na hilo kanisa,
Instead of rejoicing with that church,
yeye anakimbia kwenda forest,
he runs into the mountains.
yeye anakwenda kujificha kichakani,
He could go and hide in the wilderness where there was nobody inside,
mahali hakuna mwanadamu, mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kumwekea mwavuli.
where there is nobody who can be able to attack him.
Anajificha huko.
He hides there.
Anatafuta nini porini?
What is he looking for in the wilderness, in the mountain?
Mbona amefanya miujiza?
He has already worked out miracles.
Mbona watu wamekukubali?
People have accepted him.
Mbona Mungu yuko pamoja na wewe?
God is together with you.
Hakutaka mazoea.
But he never gotten used to God.
Alikuwa anajenga msingi wa watumishi wa Mungu.
He was laying a foundation for the sake of the servants of God.
Mungu anajua hawa ni wanadamu.
God knows that these are human beings.
Mimi nisipofanya hivyo,
If I don't do that,
kanisa litakosa msingi.
the church will lack the foundation.
Watumishi wataishi kama dunia wanavyokaa.
Servants of God are living as the world is living.
Ndio maana Biblia inasema
That's why the Bible says
katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2,
in the book of Romans chapter 12 verse 2,
wala msifuatishe namna ya dunia hii.
do not be conformed into the ways of this world.
Tunapoacha kumsikiliza Mungu,
When we forget about listening God's voice,
hiyo ndio gharama ya kutengwa kwako na Mungu.
that's the beginning of you being arrested by God.
Tunapoacha kumsikiliza Mungu,
When we stop hearing God's voice,
hatutapata maongozi na maelekezo yaliyo sahihi ya Mungu kutenda kazi pamoja na sisi.
we will never get God's direction so that He can lead us in our doing or in our service.
Na matokeo yake adui atatukamata fahamu zetu.
And the result is that the enemy is going to attack our lives.
Adui atakwambia hata huu mkate mimi naweza kukupa, njoo tu nisujudie.
The enemy will tell you, I can give you bread so long as you bow before me.
Adui anaweza kukuhamisha kutoka mahali pamoja kukupeleka mahali kwingine.
The devil will shift you from one place to the other.
Ukidhani ni Mungu, kumbe ni shetani.
And you are thinking it is God, but it is the devil himself.
Unasema inakuwaje mtumishi wa Mungu Sumbe?
And you're wondering, how can it happen?
Nataka nikwambie hivi, Biblia yangu na ya kwako imesema hivi.
Let me tell you this. Your Bible and my Bible says,
Siku ile wakati Yesu anajaribiwa katika kitabu cha Luka sura ya 4,
when the devil was tempting Jesus in the book of Luke chapter 4,
si alimwambia Yesu alimwambia wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya mawe yawe mkate.
the devil told him, you are the Son of God, change these stones into bread.
Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa neno litokalo wapi?
Jesus told him, man shall not live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God.
Kama kila wakati hatuna neno kutoka kwa Mungu tutatekwa na adui.
If every time we don't have the award from God, the devil is going to arrest our lives.
Na kisha aliposhindwa hilo, Biblia inasema hivi, na wewe usome ya kwako vizuri.
And when he was defeated, the Bible says, read also your Bible.
Shetani akamchukua Kristo
The devil took Jesus
akampandisha mpaka kwenye kilele kirefu.
and he lifted him to a pinnacle.
Hajasema Roho Mtakatifu akamchukua Kristo.
The Bible does not say that Jesus was taken by the Spirit of God.
Inasema shetani akamchukua Kristo akampandisha juu kileleni.
The Bible says that Jesus was taken by Satan and he was taken into higher place.
Ndipo akamwambia jiachie, maana malaika watakudaka.
And he was told, release yourself down because the angels are going to get hold of you.
Lakini kumbuka kwamba alimchukua shetani mwenyewe, ndio alimchukua akampandisha juu.
But remember, it is the devil who took Jesus and lifted him to a higher ground.
Swali langu ni hili.
My question is,
Watu wangapi wanachukuliwa na shetani wanapandishwa pale juu?
how many servants of God are lifted by the devil and they are taken to a higher place?
Na wanapopandishwa pale juu,
And when they are lifted on a higher place,
wanapandishwa kwa njia gani?
how are they lifted to that higher place?
Hawanyenyekei, wanatafuta watu ambao wanataka kuwainua tu juu.
They don't humble themselves. They just look for people who can be able to lift them up.
Na Biblia inakataa, inasema mtakapomuinua mwana wa Adamu juu,
Now the Bible says if the Son of God is going to lift you up, or if you're going to lift up the name of Jesus, he's going to draw many to himself.
atawavuta wengi kwangu. Leo watu wanataka wainuliwe wao juu.
Nowadays, people want to be lifted up.
Hiyo ni tekniki ya mafundisho ya Freemason,
Those are the tactics of the enemy.
ambao watu wanaogopwa.
And people fear them.
Wakiingia hata kanisani wanaogopa kuliko Yesu.
Such that even when they are coming into the church, people tremble before them even more than God.
Haujaona hiyo? Umewahi kuona mahali?
Have you seen?
Asikiaye na fahamu.
If you can hear, just understand.
Hayo ni mafundisho ya shetani.
These are the teachings of the devil.
Yesu
Jesus,
kwa kusudi hili alikuja
for this purpose he came,
ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele.
so that people may have life and have it abundantly.
Yesu alikula na wakoma.
Jesus came. He came and he was able to eat with the lepers.
Hakuambukiza ukoma wake, aliuambukiza utakatifu wake.
He was not affected by their leprosy, but he affected them with his holiness.
Ndio maana Yesu alipanda mlimani akionyesha tabia ya unyenyekevu.
That's why Jesus always went into the mountain to show his character of humility.
Na ndio maana Biblia inasema kabla haijaja heshima inatangulia unyenyekevu.
That's why the Bible says before honor comes, it comes humility.
Unyenyekevu wa moyoni.
Humility of the heart.
Unyenyekevu ile hali ya kuvunjika ndani.
Humility is being broken from within.
Wakati wengine hawajui unavunjika ndani, maana unakwenda kwenye chumba chako cha siri, unakwenda mlimani kwako kukaa na mbingu iliyokutenga.
When others are not aware of what you're doing, because you go to your sacred place, to the mountain, so that you can be able to speak to God better.
Wangapi wananielewa?
How many people can understand me?
Watu wa namna hiyo, wanaotambua watumishi wa namna hiyo,
People of such kind, servants of God who are of that type,
wanaojitambua Mungu amewaita,
they have realized that God has called them.
hata kama maisha yao yako chini,
Even if their lives can be very low,
wakiwa na tabia ya kutokumzoea Mungu,
and they are not used to God,
wakiwa na tabia ya kukataa kuinuliwa na shetani,
and they refuse to be lifted by the devil, let me tell you,
nataka nikwambie hivi, watapisha siku zao katika kufanikiwa kwenye huduma.
they will go and they will succeed in their ministry.
Watapisha siku zao katika kufanyika majibu kwa ajili ya wanadamu wengine.
They will become an answer to the human problems.
Kwa sababu Mungu anataka yaonekane na sio wewe.
Because they want God to be seen, not them to be seen.
Na watu wakimuona Mungu, Mungu anaachilia utisho wa kukuheshimu wewe
And when people will see God, God will release that honor that they be able to honor you.
na sio kukuogopa wewe, kukuheshimu wewe.
And not just to fear you, but to honor you.
Sema amina kama unanielewa. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu wengi hawajaelewa utendaji wa kazi ya shetani duniani.
That's why people have not understand how the devil works in this world.
Na huwezi kuelewa kwa sababu watu wanasoma maandiko.
They don't understand because they don't read the Bible well.
Lakini utazipambanua zile roho ukiwa na muda mwingi wa kukaa na Mungu.
But you shall be able to discern those spirits whenever you have enough time before the presence of God.
Kwa sababu Biblia inasema wazi katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 10.
Because the Bible says in Isaiah 48 verse 10
Inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida,
that I am the God, Lord, who teaches you how to gain wealth.
nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
I direct you in the way that you should, I instruct you in the way that you should go.
Tusipokuwa na muda wa kutosha na Mungu, wewe ulioitwa na Mungu,
If we don't have enough time of prayer before God,
hautajua njia ya kuiendea.
you will never know the way that you should go.
Tutashindwa na mtumishi Musa.
We shall be defeated by Moses.
Wakati Musa amepewa kanisa kubwa,
When Moses was given a big church, he refused to get used to it.
alikataa mazoea. Wakati Musa alipewa kanisa kubwa la maelfu ya watu,
When Moses was given a big church of thousands and thousands of people,
watu milioni 4, milioni 5 mpaka 6 wanaelekea nchi ya ahadi.
4 million to 6 million, they were going to the promised land.
Alafu Musa ndio askofu wao na ndio mchungaji wao.
And Moses is the bishop and the pastor.
Alipoona Mungu hasemi naye,
When he saw that God was not speaking to him, he told them, God,
alimwambia maneno haya: Bwana, usipokwenda pamoja nasi
if you don't go with us,
siwezi nikaondoka hapa.
I cannot leave this place.
Wewe kama Mungu hasemi kwenye maombi,
If God is not speaking to you through prayer,
kwa nini unaenda kanisani? Unaenda kuwaambia nini kanisa?
why are you going to church? What are you going to tell the church?
Unaenda kwenye mkutano, unaenda kuwaambia nini mkutano?
You go to the meeting. What are you going to tell people in the meeting? And God has not spoken.
Unakwenda kutumia maandiko ambayo yanaua.
You are going to use the word which can also kill.
Biblia inasema andiko linaua,
The Bible says the word kills.
ila Roho anapokupa neno analihuisha.
But when the Spirit of God gives you the word, he revives it.
Ndio maana watumishi mnaelewa,
That's why servants of God, we need to understand.
ukikaa muda mwingi na Mungu,
When you stay for a long time in God's presence,
wakati wanadamu wengine wamelala usingizi,
whenever some human beings are sleeping,
wanadamu wengine wanapita huko na huko kwa ajili ya maisha,
and they are running here and there looking for things in life,
lakini wewe umetengwa, unajijua nimetengwa na mbingu.
but you have set yourself apart for the sake of the heavens.
Inapaswa kumsikiliza Mungu aliyekuita.
You want to hear from God himself.
Unapomsikiliza
When you hear from God,
atakuonyesha ibada itaendaje.
he is going to give you the direction as to how the service is going to be.
Atakuonyesha watoto wake watafuatiliwa na roho gani wanapokuja kanisani.
He is going to show you how whatever spirit that is following the children of God.
Atakupa neno ambalo utanena, wakati unalinena pepo wanakimbia, kwa sababu saa hiyo sio wewe ila ni Mungu ndani yako.
He is going to give you the right word. And when you speak that right word, the devil will flee because it is not you but God speaking.
Watumishi kama hao walikuwa wanajijua, wale mitume waliowekewa msingi na Mungu.
Such servants of God, they are an example of the disciples who laid the foundation.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17
That's why as you read the book of Acts of the Apostles chapter 17,
inasema wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
the Bible says those who have turned the world upside down, they have come to our place.
Waliupinduaje ulimwengu?
How did they turn the world upside down?
Na Biblia inaambia kina Elia walikuwa na damu sawasawa na mimi na wewe.
And the Bible says Elijah was a man of like passion like us.
Waliamuruje mvua ikasimama miaka 3.5, mwanadamu wa kawaida?
How did they command the rain to stop for 3.5 years? Just a mere human being.
Yezebeli pamoja na mume wake Ahabu wakamtafuta na nguvu za kichawi na za kiganga, lakini Mungu akamficha. Ilikuwa siri yake ni nini?
Jezebel and the husband Ahab looked for him, but they could not get hold of him because God had protected him. What was the secret?
Mungu akaamua kumtunza kwa vyakula, kwa njia ya kunguru na kwa njia ya yule mwanamke mjane.
God provided food for Elijah through even a window.
Leo watumishi wangapi wanapofuatiliwa na adui na wanapatikana na wanauawa?
Nowadays, how many servants of God that the devil has been looking for and they are attacked and they are destroyed?
Siri ya Elia ilikuwa ni nini?
What was the secret of Elijah?
Hakubali kusimama mbele ya watu kufunua kinywa chake kusema mbele ya watu wakati hana neno la Mungu.
He never agreed to stand before people and speak when he never heard the word of God in heart.
Maana Mungu hawezi kukufuata, maana Mungu ndio amekuajiri wewe, wewe hujamwajiri Mungu.
You have not employed God. God is the one who has employed us.
Na ndio maana
That's why the reason,
Tunapojifunza vitu hivi,
as we continue learning,
ni haki yako,
it's your right,
kwa sababu umeitwa na Mungu.
because you have been called of God.
Yesu alipokuwa anakaa porini,
As Jesus was staying in the mountains,
wakati amemaliza huduma jioni, watu wanafurahi, wanasherehekea, alafu yeye anawakimbia kwenda kukaa porini.
after doing the ministry the whole day, in the evening he runs into the wilderness alone.
Anakaa huko siku kucha.
And he stays there throughout the night.
Asubuhi anapoteremka,
And in the morning when he comes down,
alikuwa amejaa nini?
he was full of the word.
Amejaa maongozi ya Mungu.
He is full of God's instructions.
Anafika kwa kipofu,
And he gets to a blind man.
kama sio ratiba ya Mungu hamuombei hata kidogo.
If it is not the program of God, he doesn't pray for him.
Anamwangalia hivi, inakuwa kama Samueli.
He looks at him, and it seems as if it's Samuel.
Samueli anaambiwa nenda kwenye boma ya Yese,
Samuel was told, go to the house of Jesse.
nitakuonyesha ni nani ambaye utamtia mafuta.
I will show you whom you're going to anoint.
Badala aendelee kukaa apambanuliwe mpaka na sura na ufahamu wake,
Instead of him staying close to God so that he can be shown the real person, he went with the first voice.
akaondoka na sauti ya kwanza. Alipofika akaona akina Oholiabu,
When he went there, he saw
Oholiabu, akina Hoshama
Oholiab, Oshama,
wanapita mbele yake.
and they could go before him.
Akachukua kibweta cha mafuta,
And he could take the container of oil.
akasema yamkini huyu ndio Masihi wa Bwana aliyekusudiwa nimtie mafuta.
And he could say, this is the anointed man of God. Let me anoint him.
Roho wa Mungu akamwambia, wewe acha ujinga, usiniendeshe kidini hapa.
And the Spirit of God tells him, you stop being foolish. You don't do this compromise.
Ni sawa si sawa? Wakapita wote, hakuna mtu aliyemuona, akakatazwa.
They all passed by, but none of them was worthy to be anointed.
Ni afadhali basi huyo alikatazwa. Leo watu wangapi wanawatia watu wengine mafuta wakati sio mapenzi ya Mungu?
It's better him who was stopped to anoint them. But nowadays, how many of the servants of God do we anoint other servants of God who are not worthy?
Na nini matokeo yake?
And what comes next?
Watakuja kujenga msingi sio wa Mungu, wa yule aliyewasukuma kuwatia mafuta.
They come to build a foundation and a wrong foundation of the person who anointed them, not a godly foundation.
Na baadaye hilo kanisa linakuwa sio la Yesu, linakuwa la shetani.
And after that, that church cannot grow.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Ndio maana alipoonyeshwa jambo hilo na Mungu, Samueli
That's why when Samuel was shown that thing,
alivunjika ndani.
he was broken.
Hakujali kwamba wameisha.
He did not care that the sons were all gone.
Hakujali kwamba wataona, hakujali kwamba watamuona ni mshamba. Mbona Mungu anasema anamuongoza, mbona wamepita wote, hakuna aliyemtia mafuta?
He did not care that everybody else could see him primitive because he has not anointed anyone.
Matokeo yake alisema hivi,
The result, he said this.
anamwambia mzee Yese,
He told Jesse,
baba yangu, hakuna kijana yote wa kwako ambaye amebaki?
my father, is there another son of yours who has remained somewhere?
Maana hata mimi hapa zimenichanganya, maana naambia huyu sio, huyu sio, huyu sio.
Because I'm being told here, this one is not, this one is not.
Akaambiwa kapo kamoja tu.
And he said there is one
Kako machungani wakati niliposikia hili tukio linakuja kufanyika hapa.
who was taking care of the flock. And when he heard that there is a service taking place,
Lakini hako tukakaacha kanaangalia mifugo.
we left him taking care of the flock in the wilderness.
Roho Mtakatifu akamwambia Samueli, huyo ndiye.
The Holy Spirit told Samuel, that is the right person.
Akamwambia kimbia, hatutakaa mpaka aje hapa.
And he was told, run and get him. That's the right person. We are not going to sit down until he comes.
Leo tunawatia mafuta akina nani?
Nowadays, whom do we anoint?
Hata kama ni kanisa, nani alikuambia umtie mafuta?
Even if it's the church of God, who gave you permission to anoint those people?
Adui anakuambia hata huyu unaona anavyokuheshimu tangu ameokoka.
Sometimes the enemy tells you, this person really honors you since he was born again.
Si unaona hana makuu kabisa, ukimtuma huku na huku anakwenda.
You know, when you send him somewhere, he goes very fast.
Nani kama huyu?
There is no one else like him.
Na wewe unawaambia viongozi wengine, nawaambia jamani, mimi naona fulani kama anafahamu. Ah, huyo ni sawa.
And you tell other leaders, I see this person needs to be anointed. And the rest, they tell you, yes.
Ni aibu kwa Ni aibu kwa sababu wewe ni mti wa mafuta, unapaswa kusikiliza mbingu.
It's a shame because you are the anointed man of God, and you need to listen what God is saying.
Kwa nini makanisa yamepasuka, mapasuka na pasuka?
Why are our churches breaking?
Chanzo chake msingi wako umeharibika.
The problem is that the foundation was destroyed.
Sasa Yesu anatoka mlimani asubuhi.
Jesus could come from the mountains in the morning,
Ameacha watu wamecelebrate na miujiza yao.
and he has left people, they have celebrated their miracles.
Yeye ameenda porini kung'atwa na mbu.
And he went in the wilderness just to be bitten by the mosquitoes.
Anataka kutengeneza msingi wa kanisa.
He is laying the foundation of the church.
Maana kwa nini anaenda?
Because why is he praying?
Moja, anaonyesha unyenyekevu
Number one, it's to show humility.
kwamba hajafanya jambo lolote isipokuwa lile ambalo baba yake anamuongoza.
That he has not done anything unless the Father has told him to do it.
Sisi tunapofanya, nani anatuongozaga?
When we do it, who directs us to do it?
Yesu anakwenda anawasiliana na baba yake
Jesus goes into the wilderness and he communicates with the Father.
ambaye anatuambia mimi na baba tu moja.
And he says that I and my Father, we are one.
Alikuwa anaonyesha ushirikiano kwamba Mungu ndio yuko pamoja naye.
He was showing the unity that him with God, they work together.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8
And the Bible says in Romans chapter 8,
na ule mstari wa 26 na 27,
in verse 26 and verse 27, in everything else,
katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao
God works with those who love him
katika kuwapatia mema.
so that he can give them the good things.
Watumishi anapokaa mbele za Mungu,
When the servants of God stays before God in prayer, God gives them the goodness in the spirit.
Mungu anampa mema ya kiroho. Mungu anampa ramani ya kiroho.
God gives you the spiritual mapping.
Mtu akitoka huko Yesu alikokuwa anatoka,
Wherever Jesus was coming from,
ametoka asubuhi, amenawa macho yake,
he has come from the mountain in the morning, and he starts the journey, and he goes.
ananyooka, anakwenda, anafika bahari ya Galilaya,
And he goes in the Sea of Galilee.
anamkuta Petro na ndugu zake wanatupa majarifa, wamevua usiku kucha hawajapata samaki.
And he meets Peter and his brothers. They have been fishing the whole night and they had not gotten any fish.
Wakati wao wanahangaika usiku kucha na mambo ya uchumi,
And when they have struggled with the economy,
mtumishi wa Mungu anahangaika usiku kucha kupata connection kutoka kwa mbingu.
the servant of God comes from the mountain and he comes and he gives a breakthrough.
Wakati washirika wako wanahangaika usiku kucha na maisha, wanasema hali imekuwa ngumu, biashara haiendi.
When your members of the church are struggling, they are saying businesses are not doing well.
Inapaswa mtumishi wa Mungu aliye usiku kucha kwa kuvunjika ili apate breakthrough kutoka heaven.
It means you as a servant of God, you're supposed to sit in prayer in the presence of God to get a breakthrough from heaven.
Ili asubuhi wanapokuja kwenye ibada,
So that in the morning as they come to the service, they come with their debts.
wanakuja na madeni yao, wamekuja wanaumizwa,
They come that they have been hurting.
wanakuja ndoa zao zinavunjwa na shetani.
They come, their marriages has been broken.
Wewe umepewa vision, umepewa maelekezo, umepewa mamlaka.
You have already received a vision. You have been given instruction. You have been given authority.
Ukisimama ukisema ndoa zote shetani aachilia, unaona watu wanaachiliwa.
When you stand before them, you say that all marriages, they be released. You see people being released.
Ukisema Mungu wabariki, unaona wanaondoka na njia za Mungu zinafunguka.
When you say, God bless you, they go out and their ways are opened.
Haujaelewa?
You have not understood.
Biblia inaniambia hivi, Musa alipomaliza wakati wake,
The Bible tells me when Moses had finished his ministry,
Musa akaambiwa unakwenda kumaliza wakati wako.
Moses was told that your ministry is ending here.
Kwa hiyo Mungu anamwambia unaenda kumaliza wakati wako.
He was told that your ministry is ending.
Kuna mtu nilikusogezea kama mzee wa kanisa,
There is somebody I brought you as an elder of the church.
kuna mtu nilikusogezea kama mchungaji msaidizi
There is somebody who came as an assistant pastor, and his name is Joshua.
anaitwa Joshua. Zamani alikuwa ni mtu mwenye wivu
In the last days, he was somebody who was jealous because of the things that he was going through.
kwa sababu ya kiwango, lakini sasa mtie moyo, nampa kibali, namuinua kutoka chini aende juu,
But now, I encourage him. I give him favor. I'm lifting him from down to up.
nitamdhihirisha mbele ya watu
And I'm going to manifest him before people.
kabla wewe hujaondoka.
Before you leave.
Mwekee mikono mbele ya watu,
Lay hands upon him before people.
alafu wewe utapanda mlima Nebo kafe,
And when you go to the mountain, you're going to die there.
maana safari yako imefika mwisho.
And so because your ministry has come to an end, after that, Moses went.
Baada ya hapo Musa akaondoka. Musa akaenda na Mungu, akamaliza wakati wake na jina la Bwana likatukuzwa.
Moses went with God, and he left and he died. And the name of the Lord was glorified.
Mungu akaanza kazi na Joshua.
And God started working with Joshua.
Mungu hahangaiki na Israeli.
God is not wondering about Israel.
Mungu anahangaika na Joshua.
God is taking care of Joshua.
Joshua aliyetiwa mafuta na Mungu.
Joshua who has been anointed by God.
Joshua aliyedhihirishwa mbele ya Israeli.
Joshua who was manifested before Israel.
Anaambiwa maneno yafuatayo.
He is being told these words.
Anaambiwa Joshua, ukasimame kiwimawima.
Joshua, stand strong.
Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakuwa na wewe.
The way I was with Moses, that's why I'm going to be with you.
Sitakuacha wala kukupungukia.
I'm not going to leave you, neither forsake you.
Na kila mahali utakapokanyaga nitakuwa nimekupa.
And wherever you're going to step on, I am going to give you as a possession.
Oh, mpe Yesu makofi.
Hallelujah. Give a clap to Jesus.
Na kama hiyo haitoshi, Musa anaambiwa na Mungu,
As if that one was not enough. Moses was being told by God,
be careful about it.
uwe mwangalifu na yeye.
Angalia jambo hili.
Be careful with this.
Wewe Joshua ndio utakayewarithisha watu hawa.
You, Joshua, you are going to make these people to inherit the land.
Mbona yote ni Israeli?
It's only
Mbona wote ni wana wa Israeli milioni 5-6 wanaingia nchi ya ahadi?
these millions of the people of Israel, how come they could not enter the promised land?
Kwa nini Mungu asimwambie waambie wana wa Israeli, ninyi ndio mnaenda kurithi nchi?
How comes God never told the Israelites that you people, you are going to inherit the land?
Mungu anamwambia Joshua,
God is speaking to Joshua,
mti wa mafuta wangu,
the anointed man of God.
wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi ile.
You are going to cause these people of God to go and inherit the land.
Sio hao watajirithisha, wewe utawarithisha.
It's not you, Israel, who is going to inherit yourselves.
Nataka niseme nini?
What do I want to say?
Shetani kwa sababu anajua uthamani wa watumishi wa Mungu,
The devil knows the value that is in the servant of God.
na anataka watu wasitambue nafasi yao na Muumba.
And he wants these people not to take their position in God.
Anawazuilia wasijue haki yao.
He hinders them not to see their rights.
Na ndio maana Joshua alikuwa anaenda kuwarithisha wana wa Israeli
And that's why Joshua, he was going to make the Israelites inherit the land.
nchi ya ahadi ambayo ilikuwa wanakaa wa Kanaani,
The promised land where Canaanites were living,
Walebusi, Wagirgashi.
the Jebusites, the Girgashites.
Anaenda kuwarithisha ile nchi.
He's going to make them inherit that land.
Alikuwa anamsikiliza Mungu siku kucha.
He was listening to God the whole night.
Alijifunza kwa baba yake wa kiroho Musa.
And he was learning from his spiritual father, who was Moses.
Hakujiinua.
He never lifted himself.
Alinyamaza kimya.
He was quiet.
Lakini yale aliyokuwa anayafanya, watu walijua Mungu yuko pamoja naye.
But whatever he was doing, God was together with him.
Sema amina kama unanielewa.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Haihitaji wacha kuinuliwa na shetani kwenda juu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, kwa kuwa wamekuja kwenye hili kongamano,
Let me tell you, servants of God who has come here.
ndio maana utaelewa kile ambacho nikwambia.
That's why you're going to understand what I've told you.
Acha kuhangaika na maagenti waliokushusha.
Stop being bothered by the people who have brought you down.
Acha kuhangaika na watu walioacha njia, waliokusingizia.
Stop being bothered by those people who talked evil against you.
Siku hizi tatu Mungu anaenda kufanya revenge, anakwenda kukuinua juu.
This day, 3 days, God is going to revenge and lift you up.
Na ukumbuke Mungu anachosema
And you remember what God is speaking.
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24.
In the book of Deuteronomy chapter 5 verse 4.
Biblia inasema Mungu husema na mwanadamu,
The Bible says God speaks to his people.
naye mwanadamu akaishi, sio akafa,
And people will live. He will not die.
akaishi.
He will live.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 1:23,
The Bible says in Proverbs chapter 1 verse 23
kila anisikilizaye atakaa salama.
that whoever will hear my voice will be saved.
Nataka nikwambie usalama unaenda kuachiliwa.
Let me tell you, God is releasing that safety in you.
Sikilize.
Listen.
Joshua hata kama aliambiwa utawarithisha watu hawa,
Joshua, even if he was told that you're the one who is going to take the Israelites to the promised land,
hakuondoka asubuhi na kusema ninyi wa Benjamin eneo lenu hili lote.
he never left in the morning and said, you Benjamites, you're going to inherit this place.
Hakuinuka asubuhi kuwaambia ninyi wa Manase eneo lenu hili lote.
He never woke up in the morning and said, you Manasseh people, you're going to inherit this portion.
Hakuinuka asubuhi na kusema ninyi wa kabila la Yuda eneo lenu hili lote.
He never woke up in the morning and said, you people of Judah, you're going to inherit this portion.
Aliutafuta uso wa Mungu namna atakavyowarithisha wale wana Israeli.
He started seeking the face of God. Whoever who was able to help them to inherit the land of Israel.
Alipokaa muda mrefu kama Danieli,
And when he has stayed for a long time like Daniel,
Danieli alikuwa na tabia ya kusikiliza mbingu imfunike.
Daniel had the character of seeking God so that God can be able to cover him.
Haijalishi maadui walishashika anga.
It doesn't matter whether the enemies are just getting hold of the spiritual realm.
Majibu yalitumwa siku ya kwanza, lakini Daniel hakuacha kuomba mpaka siku ya 21. Anachotaka Mungu anasemaje ili niweze kutoka.
Daniel could not stop praying even when the enemies rose against him, because he wanted to hear God what he was speaking.
Yoshua akakaa mbele za Mungu.
Joshua, he stayed in the presence of God.
Kuna saa Mungu anakuja kupunga pamoja na Joshua.
There is a time that God comes and speaks with Joshua.
Anamwambia,
And he tells Joshua,
wamngojao Bwana
they who wait upon the Lord, they shall receive new strength.
watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai.
They shall mount up with wings like eagles.
Kila mtumishi ambaye anajua ameitwa,
Every servant of God who knows his calling,
tofauti ya utumishi wako itaanzia kwenye magoti.
the difference of your calling will start in your knees.
Sio kwa sababu vyuo vyetu vya Biblia vinatusaidia tu kupata knowledge,
Our theological colleges helps us just to add more knowledge in you.
lakini uongozi wa Mungu juu ya huduma ulioitiwa inatokana hapa
But the direction of God through the ministry God has called you, it will start from here.
na moyo unayemwishia Mungu,
And a heart that lives for God.
ndipo mbingu zinafunguka.
That's when the heavens will open for you.
Mbingu zilipofunguka,
When the heavens opened,
kila kitu Joshua akaelewa.
everything was made clear to Joshua.
Ndipo akaelewa kwamba Mungu alimwambia utawarithisha watu hawa.
That's when he started understanding that God said, you're going to make these people possess the land.
Kesho yake Yoshua anaweza akaongea kwa kauli yoyote.
The next day, Joshua was able to make a decision.
Anaweza kaongea pole pole, anaweza kaongea kwa furaha kubwa, anaweza kaongea kama pastor,
He could be able to speak slowly. He was able to speak with a lot of joy. He was able to speak like a pastor.
anaweza kaongea kama mwinjilisti kwa sauti ya kali,
He was be able to speak like an evangelist.
anaweza kaongea kama nabii ama mchungaji ama askofu.
He was able to speak like a bishop or a prophet.
Lakini tofauti yake ni ana maagizo ya Bwana.
But the difference is how much you have stayed with God.
Ndiposa alipokuwa anawaambia wana wa Benjamin, ninyi chukueni ili eneo lote Mungu amewapa.
That's why when he was telling the Benjamites that this is the plot that God is giving you.
Wewe una mafuta kwa ajili ya kuwarithisha watoto ambao Mungu anakuletea.
You have been anointed so that you can be able to make those people that God is bringing to you to get into their possessions.
Usiende kama dunia inavyoenda.
Don't be conformed to the ways of the world.
Utaharibu lile kundi na siku moja utakuja kujibu.
You are going to destroy the flock, and one day you're going to give an answer.
Biblia inatuambia watumishi tutatoa hesabu.
Because we as servants of God, we are going to give an account.
Kuwa mwangalifu.
Be careful.
Wakati mwingine Mungu anaona nikuongezea watu na wakati hao wachache unisikilizi.
Sometimes God sees the reason as to why he could add more people to you. But now he wonders, you cannot hear.
Hao wachache mwenyewe huli gharama ya kunisikiliza. Je, nikikupa wengi?
You don't pay the cost of hearing from God even when you have a small flock. How can God give you a bigger flock?
Wangapi wananielewa?
How many people are understanding?
Wewe ndio utawarithisha.
You are the one who is going to cause them to inherit the land.
Warumi 12:2 inasema usifuatishe namna ya dunia hii.
Romans chapter 12 verse 2, the Bible says, do not be conformed into the ways of the world.
Washirika wanapokuja
When the members of the church come,
lazima uwe umejua Mungu amekurithisha nini,
you must understand what God has given you.
maelekezo gani umepewa.
Whatever instructions God has given you.
Unaposimama mbele yao
And when you stand before them,
unawarithisha uliopewa.
you give them what you have been given.
Alafu ukitaka kunoti hilo jambo,
And if you want to do this thing or to know this thing,
angalia baada ya muda,
look after some time.
ndipo utaelewa neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure.
The Bible says the word that comes from the mouth of God shall never come back to him in vain.
Unaona kanisa linaanza kubadilika.
You see the church starting to change.
Watoto wako hata kama wameharibiwa na adui,
Your children, even if they have been destroyed by the enemy,
baada ya muda kwa sababu unapokea neno kutoka Mungu, unafanya yale Mungu anayekuambia, baada ya muda unaona watoto wako wanaanza kubadilika.
because you hear from God and you give them the right word from God, so after some time you see the church and the people changing.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people are understanding?
Lakini leo hii
But nowadays,
watumishi waliposhushwa
Many servants of God have been discouraged.
Wamekuwa na kilio na hawajui wafanye nini, wamekuwa na kilio.
They have been having a lot of cries, but they don't know what to do.
Ndipo Bwana akaniambia, nimewatenga watumishi wangu, kwa nini hawakai muda mrefu na mimi?
That's why God was telling me, I've set apart my servants. How come they don't spend a lot of time with me?
Nimewaita wao kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu.
I've called them so that they can be able to change the world.
Na ulimwengu unabadilishwa na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa.
And the world is changed by one person or just a few people in the church.
Una ushuhuda wa aina gani ndani ya kanisa lako kama umepewa
What kind of a testimony do you have in the church?
Una ushuhuda gani kwenye uinjilisti wako unapotoka kwenda kufanya mikutano hata kama watu wanakuja 20?
What kind of a testimony do you have after evangelizing, even if there are people, 20 people who have come from that ministry?
Nini matokeo ya huduma yako?
What are the results of your ministry?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu akaniambia,
One day God told me,
mambo haya ninayokufundisha
these things of which I've been teaching you,
yana gharama lakini yanalipa.
they have a cost, but they will pay. They are good.
Yana gharama lakini yatalipa.
They are costly, but they are worthy.
Umepewa kurithisha.
You have been given people so that you can take them to their inheritance.
Ndio maana Yesu alipokuja
That's why when Jesus came,
amenyoka moja kwa moja Galilaya,
he went to Galilee.
kwenye lile ziwa la Galilaya,
He went to the Sea of Galilee.
akamkuta Petro na ndugu zake
And he met Peter with the brothers and other servants.
na watumishi wengine wamefanya kazi usiku kucha wasipate samaki.
They have been working throughout the night and they had not caught any fish.
Hawakujua Mungu anaweka msingi. Alikuwa anamsikiliza Mungu kwa ajili ya wenye shida.
They never knew that God was laying a foundation because he was listening to his father.
Hakunyooka kwenda kwa mtu mwingine, akanyoka kwenda kwa Petro.
He never went to anybody else. He went to Peter.
Alitaka kumuonyesha Petro kwamba yeye ndio mkuu wa uchumi.
And he wanted to show Peter that he is the one who is ruling over economics.
Na pia alitaka kumuonyesha Peter kwamba Mungu amemuita.
And he also wanted to show Peter that God had called him.
Na baada ya hapo alimwambia, kwanza unaweza kuniazima mtumbwi wako Bwana, maana umesema umefanya kazi usiku kucha, hujapata samaki, hujapata uchumi.
And after that, he told him, can you give me your boat for some time because you have been working throughout the night and you have caught nothing.
Akaambia chukua huo hapo.
He told him, it's here.
Yesu akazungumza na watu kidogo hapo akiwa kwenye maji,
And Jesus spoke to the people around
akitumia ile boti ya Petero.
as he was sitting on the boat.
Na baada ya hapo alipomaliza akamwambia, nashukuru sana, lakini hebu vueni, tupia nyavu zako hapo.
And after that, as he finished, he said, thank you very much for offering the boat, but now put your nets down again in the sea.
Akasema huyu baba ametoka wapi? Ana akili vizuri.
He was wondering, this person, is he mad or is he normal?
Nitupie nyavu hapo mchana huu.
I put the net again in the sea during daytime.
Wavuvi wa samaki wanasema mchana samaki hawapatikani.
Those who do fishing, they know very well that in the daytime you cannot get the fish.
Wameenda kwenye kina kirefu cha bahari.
They always go hiding right in the harbor.
Ndio maana Petro alikataa, lakini mwishoni akamwambia hivi,
That's why Peter refused, but finally he said, by your word, I'm going to throw the nets down.
kwa neno lako tatupia nyavu. Unapowaambia watu unakuwa na neno la Mungu.
When you tell people that you have the word of God,
Maana bila neno la Mungu hakuna mabadiliko kwa watu.
because without the word of God, there is no change in the hearts of people.
Bila neno la Mungu hao watu watakuvuta, utaenda kama dunia inavyoenda.
Without the word of God, these people are going to draw you aside. They will go like the world.
Una neno la Mungu la kuwabadilisha.
You need the word of God so that it can change their lives.
Petro akasema hivi, kwa neno lako nitatupa nyavu.
Peter said, by your word, I'm going to throw the nets.
Ina maana hata majirani zake waliokuwa wanavua usiku kucha walikuwa wanamwangalia.
It means even the neighbors were looking at him wondering.
Akatupa nyavu.
And he threw the nets.
Dakika chache tu mavuno yakajaa,
After a few minutes, there were so many fish in the nets.
uchumi ukajaa,
There was a lot of fish. He could not leave them up.
mpaka akaanza kuwaita majirani zake.
And he started calling upon the neighbors.
Yesu hakuondoka.
Jesus never left that place.
Mkuu wa uchumi ni Yesu Kristo.
He is the ruler of economics, Jesus Christ.
Mkuu wa kukutoa mahali ulipokwenda juu ni Yesu Kristo.
If you want to be lifted from where you are, it's Jesus who can do it.
Dini zetu hazitusaidii. Yesu ambaye yuko ndani yetu ndiye anatusaidia.
Our religion cannot help us, but Jesus who is inside of us can help us.
Ndio maana Yesu alimsubiri.
Ndio sababu, that's why Jesus waited for him.
Baadaye mwanaume alipoona huyu bwana bado amesubiri tu kama vile hayupo,
After Peter seeing that this man did not live here,
Kumbuka alikaa usiku kucha mlimani.
Remember, he had stayed the whole night in the mountain.
Ana neno la Mungu la baba yake ametoa hapo.
He had the word of God and he has already given it out there.
Unaona yule mtu anajileta mwenyewe.
And that man came before him.
Anaambia ondoka kwangu maana mimi mwenye dhambi sistahili hata kusimama mbele yako.
Peter said to Jesus, "Go away from me because I don't deserve to stand before you. I'm a sinner."
Mbona leo wenye dhambi, wenye shida hawasemi kwetu hivi, bali si ndio tunawaambia, hujui mimi ni mtumishi wa Mungu, hujui mimi nimepakwa mafuta, hujui nikisema kila kitu kinaharibika. Mbona watu hawasemi juu ya utumishi wako, wewe ndio unajisemea?
How comes people nowadays, they don't speak about you being the man of God? It's you who commands them to understand that you are the man of God.
Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema wamtukuze Mungu aliye juu.
The Bible says, let people see your good deeds and praise the name of the Lord.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people are understanding?
Ndio maana Yesu ikawa rahisi kumwambia jibu la Mungu.
That's why it was easy for Jesus to give him the right answer.
Kwa nini Yesu alisimama saa yote anangoja watu hao wavue wafanikiwe?
Why was Jesus waiting for these people to finish up fishing and do their work?
Alikuwa bado ana agizo la Mungu.
He still had instructions from God.
Mwisho akawaambia,
Finally, he told them,
maadamu wameona,
so long as you have seen,
sasa utakuwa mvuvi wa watu.
now you are going to become fishers of men.
Nifuate.
Follow me.
Alimfuata hajamfuata?
Did he follow him or not?
Baada ya kuombea watu wakafanikiwa, wakabarikiwa,
After praying for people to prosper and to be blessed,
una agizo gani la kuwapa watu ili waanze kuwa na hofu ya Mungu?
What instructions do you have so that the people can have the fear of God within them?
Watu waanze kutofautisha walivyokuwa wanaenda na Ukristo wa kawaida, sasa wakisikia agizo la Mungu na hilo likaanza kutenda kazi kwenye mioyo yao.
So that people can leave their former ways and forget about their former ways of living, and they can start walking right with God.
Na kama bado, Mungu anatutaka unyenyekee sana.
And if not, God wants us to humble ourselves.
Sauti ya Mungu inapatikana kwenye magoti.
The voice of God will be heard when you get to the knees.
Maono ya Mungu yanapatikana kwenye magoti.
The vision of God are got by people who get to the knees.
Moyo uliovunjika unamtaka Mungu peke yake.
A broken heart before God alone.
Ndipo utumishi wetu utakuwa faa.
And that time our ministries are going to prosper.
Ndipo huduma zetu zitakapoinuliwa.
That's when our ministries are going to be lifted up.
Na wakikutafuta wewe,
And when they seek for you,
wanakuta mtu wa kawaida mpaka utambulishwa na mtu mwingine.
they will find you being a normal person, not unless somebody else will tell them whom you are.
Hawatakuta umekaa kama lile giant la Wafilisti lile. Unalijua lile giant la Wafilisti?
They will not find you.
Lilikuwa linaitwa Goliath.
They will not find you, your shoulders lifted up like Goliath.
Unaenda kwenye huduma kwenye kanisa, maaskofu nisameheni, unakuta mbia mimi ndio mwenyewe hapo.
I am the boss here. Hey.
Unapaswa mtumishi wa Mungu.
It's good for the servants of God.
Mtumishi yoyote ambaye anapataga maagizo ya Mungu,
A servant of God who follows the instructions of God,
utasikia watu wasema ndio yule pale.
they will call you and say, he is there.
Unayemtafuta ni yule pale.
The one you are looking for is there.
Hawajiinuagi.
They never lift themselves up.
Ni mtu simple.
He becomes a very simple person.
Lakini akisimama anabadilisha.
But when he stands up, he changes everything.
Kwa sababu kuna kitu ambacho ana maongozi kutoka kule.
Because he has received directions from above.
Wangapi wamebarikiwa?
How many people have been blessed?
Nataka nimalizie na mbinu shetani anaitumia.
I want to finish up with some of the tactics that the devil uses.
Lakini naona kila wakati napofanya hivyo nakuta navutwa upande mwingine.
And every time I do that, I feel like I'm being led to do something else.
Lakini nachotaka niseme,
What I want to say,
shetani ametumia matukio. Nakumbuka hiyo kitu nilichoanza?
The devil uses some circumstances or situations.
Shetani anatumia mbinu gani kukukamata wewe ambao una moto wa Mungu?
What kind of tactics that the devil uses to get hold of you who has got the call of God?
Na wakati tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
And when we are protected by the power of God by faith,
anatumia mizimu.
He uses the ancestral spirits.
Na ile mizimu anafikia kwa ndugu zetu wengine ambao bado hawana Mungu.
And those spirits, sometimes he uses, they go through our brothers who do not know God.
Kwa hiyo ni kama vita imesogezwa kwa ajili ya kuanza kukupinga.
And it's kind of there is a war in between you and them so that they can resist you.
Na mizimu ile inakuwa na nafasi ya kuanza kutengeneza matukio ili waupate moyo wako.
And those evil spirits, they prepare some situations so that they can get hold of your heart.
Kwa sababu kukuvamia hawawezi, unalindwa na Mungu.
Because they cannot attack you directly because you're protected.
Anataka atengeneze tukio ambalo litaharibu moyo wako.
He wants to bring in a situation which is going to hurt your heart or to destroy your heart.
Ukiharibiwa moyo wako,
And your heart, when your heart is not in a good order,
utajikuta moyo wako huwezi kusamehe.
you will find that you cannot forgive.
Utakuta moyo wako na uchungu.
You have bitterness within your heart.
Utakuta moyo wako na kinyongo kwa wale waliokutendea mabaya.
You have resentment towards those people who did wrong against you.
Utakuta moyo wako umejaa kutokusamehe maana umetendewa mabaya.
And you will find your heart is full of bitterness and unforgiveness because of whatever wrong that was done to you.
Kwa sababu shetani amelisoma neno la Mungu.
And because the devil knows the word of God,
Biblia inasema sameheni kwa wale waliowaudhi.
the Bible says, forgive those who do wrong to you.
Kama Kristo alivyowasamehe na ninyi sameheni.
As Christ forgave you, then also forgive.
Sasa kwa sababu umetendewa tukio baya, hujajua nyuma yake ilikuwa kumsukumo wa mizimu inakutafuta wewe uliosema umemkimbilia Mungu.
And because of a very bad situation which comes to you, and it was prepared from the evil spirits,
Wanaweza wakatengeneza hata issue wakakubomolea kanisa.
they can also prepare even to destroy your church.
Wanaweza kutengeneza issue mume wako akaanguka kwenye ndoa.
They can also prepare a situation whereby your husband breaks away from your marriage.
Wanaweza wakatengeneza issue kakuta mtu ameharibikiwa kitu fulani.
And you can find a situation whereby a servant of God is just being attacked by things.
Ama mtoto wako amejaza mtoto wa mwingine mimba na wewe ni mtumishi wa Mungu.
And your child probably has impregnated somebody and you are the servant of God.
Ama mtoto wetu ambao umemzaa mpendwa kamejazwa mimba na wewe ni mtumishi.
And maybe you are a girl whom you have really loved has been pregnant, he has received pregnancy. Sorry.
Cha msingi hapa,
The foundation of the main thing.
kwa sababu hujajua shetani anatengeneza hayo matukio,
Because you don't know that all what is behind is the devil,
lengo lake anataka ukamate moyo wako.
and his main target is to get hold of your heart.
Lakini kukusogelea hawezi, unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
And he cannot draw near to you because you're protected by the power of God.
Anatengeneza matukio yatakayoumiza moyo wako,
So he prepares situations which are going to make your heart feel broken.
ambao utakuja utajikuta automatically unapingana na kweli, unapingana na neno la Mungu.
And you will find yourself resisting the word of God.
Unajikuta Mungu anakuambia samehe, unasema nitasameheje mtu ameniulia mtoto?
And if somebody tells you to forgive, you ask, how can I forgive when somebody has killed my son?
Nitasameheje mtoto huyu wa kike ameleta ujauzito wakati kanisa mimi ni mchungaji? Nitasimama wapi? Nitawaeleza watu nini?
How can I forgive my daughter who is pregnant and I am the pastor? How do I tell people?
Shetani saa hiyo anacheka anasema usisamehe, kweli umetendewa mbaya, lakini unajipeleka mwenyewe, njoo mwenyewe kwenye mtego wangu, kuja.
The devil says, now, don't forgive, don't forgive, but you're going to get into my trap very easily. Continue coming.
Wewe hujajua kwamba baba zako, babu zako, nyanya zako waliniabudu mimi.
You don't know your forefathers and your grandfathers, they worshiped me.
Ukajifanya unaongozwa na Roho.
And you pretend that you're being led by the Spirit of God.
Alafu wakati unaongozwa na Roho hutaki kukaa na muumba wako akuongoze inavyotakiwa.
And when you are led by the Spirit, you don't want to go in God's presence so that you can receive guidance.
Una muda wa kutembea, kukimbia huko na huko, hutaki kukaa kwenye magoti ya Mungu.
You are running here and there. You don't want to stay in prayer.
Maana ungekaa huyo Roho wa Mungu angekuambia, ungevuruga mipango yetu katika ulimwengu wa roho.
Because if you could be able to stay in prayer, the Spirit of God could reveal everything and cancel all the plans of the enemy.
Sasa matokeo yametokea sasa katika mwili.
Now the results are there in the physical.
Nataka nikwambie, ukienda kusimama kanisani utakuwa mjasiri.
And the devil tells you, if you stand before the people in church, are you going to be bold?
Wakati mtoto amezaa, wewe ndio bishop, wewe ndio pastor,
And your child has been pregnant and you are the bishop, you are the pastor.
na kametiwa mimba huko,
And your girl is pregnant.
unaweza ukafanya hivi.
You can do this.
Ukiamua kufanya, utafanya kwa hasira.
If you do it, you will do it with anger.
Utawaambia huyo mtoto nimemlaani,
You will tell people, I've cursed that child.
sio wa kwangu.
He doesn't belong to me anymore.
Lakini moyo una uchungu,
With a lot of bitterness within you.
moyo una maumivu makali.
The heart is full of bitterness and pain.
Usiku badala kukaa kumlilia Mungu rehema, we moyo unauma tu mpaka asubuhi.
In the night you try to pray for God to just have mercy on you, and you pray and your heart is full of pain.
Sasa hiyo shetani akwambia wewe hujajua tu, nikitengenezaga tukio huwa hawaendagi kwa Mungu wao, bali wanamlaumu Mungu wao.
The devil that time will tell you, when the situation comes like that, people pray to their God. They blame their God.
Lakini Mungu wenu angetengeneza jaribu ambalo ili wewe uwe na stamina ya kiroho uendelee juu, ungekuwa na raha ya kwenda kwa Mungu wako. Mimi huwa sitaki muende kwa Mungu wenu.
And the devil says, I don't allow men of God to go before their God in prayer, because they will hinder me from doing my work.
Watu wengi wamekosea namna hiyo.
And many people have suffered because of that.
Unajikuta automatically
You find yourself,
humtaki tena kuelewana na mbingu.
you don't want to connect yourself with the heavens.
Kwa sababu gani?
Why?
Ukiwa na uchungu,
When you are in pain, you have given up.
umekata tamaa, una hasira,
You are full of anger.
una kinyongo, maana unamwona huyu mtu ameniharibia mtoto,
There is bitterness within you because you see this person has destroyed my child.
huyu mtu ameniharibia kanisa.
This person has destroyed the church.
Unatamani hata ukiangalia nimwombee mabaya afe,
You desire even to pray against his life so that he can die.
lakini sio kwa ruhusa ya mbingu,
But not with the permission from heaven.
ni ruhusa yako, kwa sababu una uchungu.
With your own permission. Because you're full of bitterness.
Wangapi wanajua
How many people know
ukikasirika unakuja kukuta umekosea zaidi.
when you're angry, you always find yourself you have messed up completely.
Wakati umeshakuja kusuluhishwa,
When you come to look for a solution,
ndipo unakuja kusema jamani, ilikuwa hasira tu,
you start saying, I was just angry.
nisameheni, ilikuwa hasira tu,
Forgive me, I was just angry.
ilikuwa hasira, ilikuwa
It was just anger.
past tense,
Past tense, ya kale, kale.
wakati uliopita.
Wakati uliopita.
Lakini sasa hivi unaposema ilikuwa hasira,
And now as you say it was past tense, it was anger.
na wewe ni ile imeenda wapi?
Where has that anger gone?
Wangapi wananielewa?
How many people are understanding?
Unakuja kujikuta
You find yourself,
unapingana na Mungu mwenyewe.
you are resisting God himself.
Waefeso 4 mstari wa 31 namalizia hapa.
Ephesians chapter 4 verse 31.
Tulisoma hilo neno, nitataka turudie tena.
We read in the morning and I want us to repeat it again.
Umezungukwa na adui,
You have been surrounded by the enemy.
akakutengenezea tukio,
And the enemy causes a situation.
utakuja kujikuta hutaki tena ule ulinzi wa Mungu.
You find yourself now, you are resisting the presence of God.
Na ukiwa na uchungu,
And when you're full of bitterness, the Bible says,
Biblia inasema tafuteni amani na watu wote,
seek peace with all men
na huo utakatifu ambaye hamna mtu aliyemuona Mungu asipokuwa nao.
and holiness without which no man shall see God.
Na shina la uchungu lisichipuke mioyoni mwenu,
And let no bitterness arise from your hearts, because it is going to destroy many.
maana litawasumbua wengi na litawanajisi wengi.
And it is going to defile many.
Shetani anajua mtu huyu nitamuingiziaje uchungu
The devil starts beginning by looking for ways on how to release bitterness within you,
ambaye Mungu wake hataki awe na uchungu.
of which his God does not want him to be in pain.
Shetani na mizimu wanasababishaga matukio.
The devil and the evil spirit causes situations to happen.
Na kuja ujikuta automatically umeingia kwenye mtego wa uchungu.
And you find yourself in a trap.
Umefika huo mstari
Are you there?
Waefeso,
Ephesians chapter 4 verse 31.
ndio nisome. Inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
The Bible says, get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice.
Umeona hapo?
Mungu ndio anasema uchungu wote na nini
God is saying that all bitterness
na ghadhabu.
and rage,
Ghadhabu ni hasira, kughafilika.
it's anger, bitterness.
Mungu anasema yaondoke kwenu.
It should get out of us.
Alafu umetendewa yale ambayo nimetoa mfano.
And for example, you have gone through what I've given as an example.
Utaondoka ndani ya moyo wako.
Is it going to leave your heart?
Na Biblia inasema linda sana moyo wako
And the Bible says, guard your heart with all diligence,
kuliko vitu vyote ulindavyo.
more than anything else.
Maana najua adui anaweza akatumia mbinu akakukamata.
Because the enemy can use any way so that he can capture your heart.
Sasa dawa yake ni nini?
What is the solution?
Usiende kama dunia inavyoenda.
Do not go as the world goes.
Mungu anawaamini watumishi wake kuliko mtu yoyote.
God believes in his servants more than anybody else.
Mungu anawaambia ya kwamba kabla halijatokea jambo na wapasheni habari.
God says that before anything happens, I give you the information.
Sisi ndio tunaweza tukaongoza familia zetu.
We are the only ones who can lead our families.
Wakati tunapotulia na Mungu, naombea familia yako binafsi.
When you stay in God's presence and you pray for your family,
Huwa unaombea mambo yako binafsi.
and you're praying for your issues, you as a person.
Maana watumishi wengi wako busy na kazi za watumishi za kanisa na washirika.
Because many servants of God are very busy with their church members, with many other issues.
Wakati mwingine Mungu anataka ujiombee wewe,
Sometimes God wants you just to pray for yourself.
ombea na familia yako.
Pray for your family.
Umsubiri Mungu kwa ajili hiyo.
You wait for God because of that reason.
Maana anasema katika Isaya 48:10 na mstari wa 10 anasema mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida,
Because in Isaiah, the Bible says that he is the God who teaches us so that we can be able to acquire wealth.
nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
I always instruct you in the way that you should go.
Unapojiombea binafsi,
When you pray for yourself,
unapoombea na familia yako binafsi, mbingu zinafunguka, inakuambia sasa hivi ufanye nini kwenye maisha yako,
and when you pray for your family, the heavens open and they direct you on what you're supposed to do at that particular point.
ama ufanye nini kwa ajili ya familia yako.
What you're supposed to do for your family.
Na kama kuna mlango wa adui atakwambia ufanyeje ili kuuziba.
And if there are things that the devil wants to do, he gives you the instruction on how to hinder them.
Tunapokuwa salama,
When we are safe,
na ndipo kanisa pia litakuwa salama.
then the church is going to be safe.
Na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Thank you for hearing me. May God bless you.
Naomba tusimame.
Let's stand on our feet.
Jioni ya leo tunataka kwenda kurudisha haki zetu.
This evening we still want to claim our rights back.
Kuna haki zako nyingi zimenyang'anywa ama wakati mwingine zimezuiliwa katika ulimwengu wa roho.
There are many rights which has been hindered or they have been stolen in the spiritual realm.
Na Bwana alikuwa ananiambia robo tatu ya watumishi watapokea kile alichokusudia kupokea.
And God was telling me 3/4 of the servants of God are going to receive their rights back.
Na ndio watakwenda kuwa chachu kubwa sana kwenye huduma zao.
And they are going to influence mostly in their ministries.
Na ndipo taona familia zetu adui alizozirudisha, alizolivuruga zinaachiliwa.
And our families are also going to be released, whichever way the enemy has destroyed them.
Ndipo utaelewa adui alitumia matukio mabaya ili kukupata huduma yako.
And that's when you're going to understand that the devil used the wrong devices so that he can be able to destroy your ministry.
Na kesho nikakwambia utaona kitu ambacho Mungu atakuwa ameniambia.
And tomorrow I'm going to tell you what God will speak to me.
Ndipo utaona thamani ya utumishi wako.
And you will see the value of your ministry.
Utaona utumishi wako.
You are going to see the value of your ministry.
Ila wale ambao,
But those of whom
kwa nikasema Mungu ameniambia 3 ya 4, robo tatu, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye kongamano hili.
God told me 3/4 of the people who are going to attend the conference, God is going to work miracles in their lives.
Hiyo robo nyingine iko wapi?
The rest of the quarter, where are they?
Kuna watu ambao
There are some other people.
waliinuliwa na watu wengine waliokuwa ni maadui,
They were lifted by some people who are enemies.
wakawainua juu,
They were lifted up.
wakajiona wako kule juu,
And they saw themselves on top.
hawataki kushuka.
They don't want to come down.
Bwana akaniambia kwa sababu mimi sijawainua
God told me because I have not lifted them up,
na sheria yangu mpaka warudi chini,
my law is that they have to come down first so that I can start by lifting them up through my voice, through my direction.
ndipo mimi nianze kuwainua kwa sauti yangu, kwa uongozi wangu. Hivyo lazima watubie ile roho.
So they must repent of that spirit.
Wasipotubia ile roho, inabaki na uhalali, kwa sababu adui ndio aliwasukuma mtu mmoja wapo akawainua juu.
And if they don't repent of the spirit, it remains in their lives. So the enemy has got the right to claim them because they were lifted by the enemy.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo Mungu hawezi kutembea nao.
So such people, God cannot move with them.
Mungu ni wa milele.
God is an everlasting God.
Sisi sio wa milele.
We are not everlasting.
Mungu ni wa utaratibu.
God is a God of order.
Na utaratibu analiangalia neno lake.
And his order, we have to look at the word.
Mungu hataki mtu amtangulie.
God does not want anybody to go before him.
Mungu anataka yeye atutangulie, sisi tufuate nyuma.
God wants to go before us.
Kwa hiyo wale ambao pia
So others
ambao wamekuwa wakipinga huduma za wengine,
who has been resisting other servants of God ministries,
watu hao pia ni wako kwenye kifungo, lazima watubu.
these people are under bondage and they need to repent.
Kuna watu wamesema huduma za watu wengine vibaya.
Some have said that the ministry of other people are bad.
Wakati mwingine wewe huna uhakika, Mungu hajasema na wewe.
And sometimes you're not sure because God has not revealed it to you.
Ni kwa sababu wewe hujajua utendaji wa kazi ya shetani. Ameinua maajenti wake wakamchafua yule mtumishi, alafu na wewe unaletewa mtu wa Mungu, badala kukaa mbele za Mungu uhakikishe, na wewe unainua na mdomo pepe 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 pepe, wote mnakuwa ni messenger.
And because God has not spoken to you, God lifts you through other people who are evil like you, and you start moving with messages which are not right.
Wewe umeitwa na Mungu.
You have been called of God.
Usidandie vitu vya dunia ambavyo hujui.
Do not be conformed to the things of the world which you do not know.
Hata kama mtu anakufungulia kanisa karibu na kanisa lako,
Even if somebody is going to open up a church before your church,
sikiliza, wewe msikilize Mungu.
listen to what God is saying.
Wewe wacha, hata kama wanachukua washirika wako,
Even if they are taking your church members,
wewe kaa muda mwingi kumsikiliza Mungu.
you stay, have a good time before God listening to him.
Na kile atakachokuambia waambie wale watoto wako.
And whatever he's going to tell you, tell the children of God.
Usipeleke uchungu madhabahuni kwa ajili ya watu wengine.
Do not take bitterness on the altar because of other people.
Utaua huduma yako.
Realize what your ministry is.
Kwa hiyo kama uko mtu ambaye unapingaga huduma za wengine, ni vizuri ukatubu.
So if you're one of them who has been resisting other people's ministry, you need to repent.
Afadhali Mungu ajifunue kwako akwambie huduma hiyo inayofanyika kuna roho fulani, naye atakuongoza nifanyeje. Akikwambia shughulikia ile roho, shughulikia ile roho, usiingie kwenye mwili. Vita vyetu si vya damu na mwili, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho.
It is good when God tells you that in that ministry there is this spirit that is ruling. Wait for him to give you direction so that you can be able to know how to deal with that spirit and how to help even that servant of God.